Neno kutoka kwake unainuka, haui tena mtu wa kawaida. Haleluya. Na kuna siri nyingi ataziachilia, na kwa kuwa yuko hapa mtumishi wa Mungu, na sisi tukuombe uachilie kila kitu ambacho kinaweza kutufaa na kutubeba na sisi kwenda pale juu panapostahili. Haleluya. Yes. Haleluya. Kuna mtu ananielewa sijui. Kwa hiyo niombe ukae na matarajio ya kupokea. Anapopita mtumishi wa Mungu nione makofi. Simama upige makofi kwa ajili ya Mungu aliye hai. Makofi tena, makofi tena. Haleluya.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo. Bwana asifiwe tena. Actually nimshukuru Mungu sana kunipa nafasi ya kuja Kahama kuongea na watu wazuri wa Mungu. Asante Pastor na uongozi mzima ambao mliona inafaa sisi kuweza kuja kwa ajili ya kuweza kuja kuzungumza kitu cha kimungu ambacho ametupatia kwa ajili ya Kahama. Amen. Na nafikiri kile ambacho Mungu ametutuma kitafanikiwa. Kitafanikiwa kabisa. Anayefanya kazi ni Mungu. Sisi ni watumishi wake tu. Tunatumwa kuja kufanya kile ambacho ametutuma. Alafu maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, ila jawabu la ulimi, jawabu litatoka kwa Bwana. Ukiandaa moyo wako vizuri, ukawa na matarajio kutoka kwake, yeye anafanya kulingana na kile ambacho unakitamani. Amen. Amen. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa kunipa neema ya kuhudhuria kongamano hili. Yale mambo mema ulioniahidi kwenye neno lako, ninao uhakika ndani ya kongamano hili, kwa jina la Yesu, sitamaliza bila kupokea thawabu kwako. Asante Bwana. Sema asante Bwana, moyo wangu uko wazi mbele zako, moyo wangu uko wazi na ninakuamini ya kwamba unaweza fanya mambo yote, kwa maana umesema unaweza fanya zaidi tunavyowaza na tunavyoomba. Mimi nakuamini wewe kwa jina la Yesu ya kwamba utafanya zaidi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Ngoja nichangamke kidogo. Oh my God, my God, my God. Sasa sitaki na protocol nyingi za kuongea. Utambulisho ameshasema mimi ni Pastor Masunga, nimetokea Morogoro, nimeoa na mke mmoja na watoto watatu na mengineyo mengi, lakini hayo ndio ya muhimu kuyafahamu. Amen. Na kwa kuwa tupo kwa ajili ya Yesu hapa, kwa let us stick to the word of God. Tukae kwenye neno la Mungu, tuone kile ambacho Mungu atatupatia. Amen. Karibu ukae kidogo. Can sit down. Sasa mimi kwa kweli utumishi wangu jamani, kila mtu ana utumishi wake, kila mtu ana staili yake, na kila mtu ana namna yake kuweza kudeliver the message na kuweza kuachilia kile ambacho Mungu amempatia. Mimi staili yangu mojawapo ni watu kuwa na shangwe na furaha. Yaani siamini katika kuwa mpole, especially katika uwepo wa Mungu. Kwa ukiwa hapa pa kuitikia amina, itikia amina. Pa kupiga makofi, piga makofi. Pa kushangilia, shangilia. Umeelewa eh? Na maandiko yanasemaje? Aliye na kiu na aje anywe. Aliye na kiu. Kwa sababu tunaweza kuwa tuko watu wengi, lakini sio kila mtu anakuwa na kiu ndani yake. Yule ambaye ndani yake anasema kwa kweli mimi na hizo amezungumza hapa pastor kwamba sisi ninaandaa kongamano la milioni 10 na ngapi. Tuna testimony za fedha hatuzibebi kama ndio shuhuda kubwa, kwa sababu mtu anaweza akasema kwa nini hapa nataka tu hela, kwa sababu ndio changamoto kubwa watu wanaokipitia watu wengi. Lakini kila mtu aliye na kiu, kila ambacho nakitamani, iwe ni kwenye sehemu ya finance, iwe ni kwenye sehemu ya afya, iwe ni kwenye sehemu ya ndoa, Iwe kwenye sehemu chochote ile ambayo unasema kwamba kwa kweli mimi namtafuta Mungu kwenye ile eneo. Nataka Mungu aweze kunitokezea kwenye ile eneo. Maandiko yanasemaje? Aliye na kiu ndio aje, alafu akinywa maji nitakayompatia, akinywa ndani yake yatatoka maji, mito ya maji ya uzima. Maana nakuja kunywa kwa Kristo, alafu nikishakunywa, nikitoka kunywa kwake, sio tena mimi nitakuwa nikisikia kiu kwenda kutafuta maji sehemu nyingine, ila watu watakuwa wanakuja kunywa maji kwangu, kwa sababu sasa hivi mimi ndio chemichemi ya maji ya uzima. Lakini unakwenda kunywa mara hii moja tu. Amesema hivi, aliye na kiu na aje kunywa. So you come with a desire, unakuja ukiwa na kiu mbele zake. Baada ya kunywa kwake, according to the Bible, kulingana na maandiko amesema hivi, ukishakunywa maji anayokupatia yeye, maji ni kupayo ndani, haya maji ni ya uzima na hautaona kiu tena. Na kutokea hapo, kutokea ndani yako sasa, kutokea ndani yako utakuwa ndio chanzo cha chemichemi za maji ya uzima. Maji ya uzima ni yapi? Inaweza ikawa ni akili, inaweza ikawa ni hekima, inaweza ikawa ni nguvu, inaweza ikawa ni kibali. Maji ya uzima yanatokea ndani yako yakiwafaa watu wengine ambao watakuwa wanakufuata wewe. Are you there? So kwenye ibada kama hizi, kongamano kama hizi, mtumishi wa Mungu ameandaa. Stress ya kuandaa matukio kama haya tunaifahamu sisi watumishi wa Mungu. Wewe inawezekana umekuja hapo usielewe sana. Lakini wachungaji wanafahamu, watumishi wanafahamu. Kuandaa kongamano kwanza tu kuweka logistics zikae sawa ni issue. Number 2, mambo ya kugharamia, gharama zinakuwa ni issue. Nakuja hapa mtumishi ameniweka sehemu fulani pale pa kulala pazuri, nikasema wakati nakuja njia hii mimi sikuwaza hayo. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuwaza hiyo. Pastor, nakwambia ukweli, mimi sikuwaza. And actually mimi nilikuwa nimeshajipangia kwenye akili yangu kabisa. Yaani mimi najileta kama nahubiri injili, nikimaliza kuhubiri injili na najiondokea. Sikuwaza kama utaingia gharama za kunihudumia mimi. Stress za kuandaa kongamano anazijua mchungaji mwenyewe. Achilia hiyo kuconvince wewe uweze kuja. Ni issue nyingine. Unaweza ukaandaa hivyo alafu ukashangaa. Haleluya. Hakuna stress ngumu kama kuandaa kitu kama hicho alafu watu ambao unategemea wafike wasifike. Ndio maana Yesu akasema hivi, aliandaa karamu jamaa, alafu akasema kawaite wale ambao wamewalika waje kwenye harusi. Wakaanza kutoa excuse. Mmoja akasemaje, mimi sijui nimenunua shamba nikaliangalie. Jamani, karamu ni jioni. Harusi ni jioni. Alafu mtu anasema akaangalie shamba, shamba anaangalia jioni asubuhi. Hapo sema kaangalia shamba, ni excuse. Watu wana excuse, wana sababu za kuona huwezi kuhudhuria kwenye makongamano kama haya. Na ndio maana pastor, the Bible says, baada ya kila mtu ametoa excuse zake, akasema kwamba sasa nendeni katika njia panda mkawashurutishe watu, compel them to come. Sio mkawatie moyo, sio tena kutia moyo, sio mkawatia moyo, wana sababu. Funga siku kadhaa, umeingia gharama mfukoni, alafu bado mtu anakuambia sasa mimi nitakuja, unajua sasa hivi wewe. Hii ndio issue yenyewe sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa stress hizo yote tuje tukaingiza kwenye gharama. Mwishoni ndio umekuja sasa, umekuja ukaa hapa. Nisinge tumetoka mbali, tumesafiri muda mrefu, ndio umekuja wewe. Alafu kongamano kama hili likuache hivi hivi, kataa. Yaani mwishoni kitu kibadilike kwenye maisha yako. Na mimi nitakwambia inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa, ni kwa sababu tuwezekana hujaweza kujua vizuri vya kimungu. Hili Biblia inaitwa Biblia, hili Biblia inatakiwa likupatie kama yote kwa jina la Yesu. Huu mkoa. Na tukienda kazi kwenye mikoa, kwenye mahali na mahali tunaangalia hapa hela ya hapa inapatikana wapi? Au hii kitu ambacho kinasumbua hapa ni kitu gani? Kile ambacho kinawasumbua watu ndio tunalinacho. Jamani, kama uchumi wako umebebwa na madini. Maana lazima mtu wa Mungu, formula za kupata watu wanaochimba madini na wenye hela zipatikane kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Wanaenda kwa waganga kwa sababu gani? Hakuna formula kwenye kanisa. Ndio maana wanakwenda kwa waganga kutafuta kuchinja mambuzi manini. Kwa sababu hatujaweza kudeliver the message, kudeliver the mystery ambayo inaweza kumsaidia mtu kuweza kwenda kwenye madini akachimba akapata dhahabu. Tunaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo kwenye kongamano hili, hiyo ndio ikawa ndio message yetu. Tutabeba majibu kwa watu wote kwa jina la Yesu. Na itakuwa hivyo. So kiu yako, nilikuwa nakuandaa hapa ili uwe na desire, uwe na matarajio. Tarajio kabisa. Sio tu kwa ajili yangu mimi nakuja kukuhubiria, no. Yeyote atakayekuja kusimama madhabahuni hapa. Wewe ambao umekuja kutusikiliza leo, ambao umekuja kwenye ibada na kutia moyo, ndani yako una desire, kiu. Jamani, watu wa Mungu, kiu ndio inasababisha mtu aweze kupokea kitu. Ni kiu. Ni kiu ya Mungu. Na ukiangalia bahati mbaya zaidi hii kitu washirika wengi hawajaambukizwa. Washirika wengi sana wamekuwa kwenye relaxation mode, wamerelax na maisha. Kwa hiyo unakuta wachungaji ndio wanahangaika sana kuwa na desire ndani yao kutafuta hivi na chomokaje hapa. Kiu inamsababisha mtu atoke mbali kwenda mbali. Kiu inamsababisha, mara ya kwanza nikutana na pastor hapa. Nimekutana naye ikiwa Mwanza. Nimetoka Morogoro mimi, nitoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kuna conference ilikuwa inafanyika. Nimeenda pale kwa sababu kwenda kusikiliza injili tu.
Wa Mungu mmoja nakutana naye kwa mara ya kwanza ana kwa ana. Ndio ananiambia, "Pastor, mimi waga nakufuatilia sana. And actually wakati mwingine ukimaliza ibada jioni mimi na nyumbani na mke wangu tunakaa nyumbani tunaangalia message zako." Sema kweli. Kama mtu anaweza kafuatilia mambo yangu simjui, alafu anafuatilia video zangu, maana yake huyu kuna kitu kinaweza kafanyika kwenye maisha yake. Ndio nikamwambia kwa mara ya kwanza, let me come. Bwana asifiwe sana. Desire kutoka mbali kwenda kufuatilia. Hiyo ni kiu ya ndani. Jamani, desire ni kiu, kiu ya ndani. Kutamani kuona transformation kwenye maisha yako, mabadiliko. Kutamani kuona kitu kinabadilika. Hicho ndio kinakusababisha uweze kulipa gharama hata kama gharama ni kubwa. Hata kama gharama ni ngumu unaweza kukubali kuilipa. Tumebakia kwa makanisa ya kutiana moyo wakati mwingine kwa sababu gani? Watu wamekosa ile kiu, motive ya ndani. Kiu ya kutamani mabadiliko. Wewe ni binti uko hapo, ni kijana uko hapo hivi. Je, ndio mwisho ndio ishi hapo hivi? Sio. Kuna huku juu ni pakubwa zaidi. Huku juu ni kwa kila mtu, ila sio kila mtu anaweza kaa huku juu. Haleluya. Kongamano hili linasema nini? Ni greatness, right? Return is your whatever. Umesema wale ni theme inasemaje? Greatness, right? Greatness is for everyone, but not everyone can be great. Ukuu ni kwa ajili ya kila mtu, lakini sio kila mtu anaweza kuwa mkuu. Inakuhitaji baadhi ya vitu vikamate mapema vikusaidie. Na mojawapo ni kiu ya kutamani kuwa mkuu. Hata tu kwa tu mkuu, kiu yake ya kutamani kuwa mtu mkuu, kwamba mimi kwa kweli jamani, kama kuna watakutokea wafanyabiashara wakubwa kama mimi ndio mmoja wao kwa jina la Yesu. Kama ataibuka mtu ambaye anashirikizwa katika mji wa Tanzania nzima, I am the one. Kama itatokea ndoa njema katika nchi, mimi ni ya kwangu ya kwanza. Hiyo kiu ya ndani inakusaidia kutafuta na kutafuta. Ukikutana na mtu ambaye ana mbegu ya ukuu ndani yake, unatamani akuambukizie. Ukikutana na mtu ambaye ana kitu cha kimaana, unatamani akuambukizie. Kwa sababu gani? Hauna utulivu ndani yako huku, unahangaika. Unahangaika. Haleluya. Na nikwambie kitu, Biblia inasema hivi, Mungu wa dunia hii amepofusha watu macho. Nuru ya Injili. Nuru ya Injili ni ipi? Nuru ya habari njema ya kwamba unaweza ukafanikiwa kuwa mtu mkubwa. Ile nuru imefichwa, imefukiwa. Na ndio maana mtu akishakuwa na maisha yake fulani, akishaweza kuwa anakula chakula asubuhi, anakula jioni, anasinzia, akishafikia tu hivyo ana relax sana kwamba it's okay for me to be there. Lakini nikwambie kitu, hapana, nuru ya Injili haijakuzukia, kwa hiyo macho yamepofushwa, hauoni kwamba kuna zaidi ya kwenda. Usahau, ukuu anaweza, kila mtu anaweza kuwa mkuu, ila sio kila mtu anaweza kuwa mkuu. Ukuu ni kwa ajili ya kila mtu, ila sio kila mtu anaweza kuwa mkuu. Kwa sababu gharama za kulipa zingine ndogo ndogo ni changamoto kuzilipa, na watu hawapendi. Watu wanapenda comfort zone. Watu wanapenda kutulizwa, yani kuwa katika kuridhika, kuenjoy, kustarehe, wanapenda. Ukimwambia mtu njoo tufunge siku 7 hapo hivi, watu hawapendi hizo mambo. Watu wanapenda shortcut. Aje kama mtumishi wa Mungu, haleluya, pokea upako, pokea neema, pokea, pokea. Amen. It's a good thing, lakini kwambie watu hawapendi kulipa gharama za ukuu. Bwana asifiwe sana. Sasa nikaanza kusema, maana mimi na mahubiri yangu mengine ni magumu magumu. Naomba tu ukubali, lakini Bwana asifiwe sana. Watu hawapendi ukuu. Yaani wanaupenda ukuu lakini hawapendi kulipa gharama za ukuu. Kukesha nafikiri jambo lepesi. Kukesha, assume tu assume pastor sema hivi, jamani hapa tutakuwa tuna maombi ya siku kucha, usiku kucha hapo kuja kukesha. Jamani, hakuna milango. Unaona kabisa pako wazi hapo, right? Maana ukija hapo usiku kukesha kuna baridi inakupiga. Baridi kukupiga, hiyo pekee ni gharama. Nani hapendi kusinzia? Nani hapendi kujifunika blanketi? Nani? Kila mtu anapenda kusinzia na kuenjoy maisha. Hiyo gharama ya kulipa kuja kuomba, kukesha, that one ndio mbegu ya ukuu inazaliwa. Sasa wengi hawapendi kulipa hizo. Na sio tu kwamba hawapendi, lakini pia hawatamani hata kujibidisha kuzaa hiyo kitu. Haiji kwa sababu imekuja hivi automatic. Unailazimishia wewe kuweza kutokezea. Unailazimishia. Maandiko yanasemaje? Kutoka enzi ya Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu umekuwa ni wenye nguvu na watu wenye nguvu ndio wanaouteka. Mambo ya kimungu yamekuwa ni ya kung'ang'aniana. You fight for it. Unalazimishia kuichukua. Hallelujah. You fight, unapambana kuchukua. Hata ngoja nikwambie, si unaona nimekuja hapa mbele zako eh? Baraka ya Mungu ambayo nimebeba haiwezi kukujia kwa kupenda hivi. No, unailazimishia. Unailazimishia kwamba ninapomuona na kitu kwa kunifaa huyu. Oh, unalazimishia ukachukua hapo. Nikiondoka au akiondoka mtumishi mwingine yeyote hapo unasema kwenye ile return camp ya mwaka 2026 ile kuna kitu kiliingia huko ndani yangu na kutokea sio maji ya uzima yameanza kububujika. Haleluya. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sikia maombi yangu, ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kongamano hili lisikuache kawaida kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Ndani ya hili kongamano, yale Mungu aliyokusudia, sema nayakamata. Ninayakamata kwa jina la Yesu. Desire. Kiu ya ndani. Kiu ya ndani inavunja kila kitu. Mwanamke alikuwa anatokwa na damu, Biblia inasemaje? Alikuwa anatokwa na damu kwa miaka mingapi? 12. Amekaa ndani anaumia. Ameuza mali zote, amepukutikisha kila kitu alichokuwa nacho. One time the Bible says akasikia Yesu anapita kama alikuwa anapita. Yesu alikuwa hajakaa, alikuwa anapita. Lakini maandiko yanasema hivi, akaazimia, akasema moyoni mwake, hakuambiwa na mtu, hakusubiri mahubiri, ndani yake alisema mwenyewe kwamba nitamfuata huyu jamaa, nitagusa pindo lake na msiba wangu mimi utaondoka. Yeye mwenyewe alijiambia nitamfuata Kristo, tashika pindo na msiba utaondoka. Na the Bible says alipomfuata Yesu akagusa pindo pale pale automatic Yesu akasema nguvu zimenitoka. Kwa hiyo hata nguvu Yesu, kumbuka alikuwa anataka kuzoa zile nguvu Yesu alikuwa anakwenda kumponya binti ya yule kwa ana shida. So alikuwa amekusanya uwezo kwenda kuponya mtu. Lakini njiani one woman, njiani mwanamke mmoja akahijack muujiza. Njiani mwanamke mmoja akaingilia kati, akachukua the same power ilikuwa inataka kumsaidia. Ndio maana alipoenda katika ile nyumba akawaambia amini tu. Watu wanaanza kusema amesha kufa huyu, mwache, usimsumbue mwalimu. Yesu akamwambia jamani, hii kitu kikweli kweli kabisa. Njiani mzigo ulikuwa nimebeba umeshachukuliwa. Kuna mwanamke amekuja amegusa pia ameondoka na mzigo wote. Lakini hapa tunaweza kufanya kazi ni imani tu. Akamwambia aminini tu. Kwa mkiamini, kwa sababu kwenye kuamini yote yanawezekana. So hapa kitakachoweza kumsaidia mtoto wenu afufuke ni imani. Ila power imeshaondoka tayari. Haujaelewa hii? Power imeshaondoka tayari Yesu. Maana alikuwa ameikusanya kwa ajili ya kwenda kumponya njiani, jamaa ameingilia kati akachukua mzigo. Sorry. Hallelujah. Yawezekana nguvu imekuja mahali hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya mtu mwingine, lakini aliye na bidii ambaye ndani yake amekamata game anaweza akaingilia kati akachukua kwa jina la Yesu. And I pray in the name of Jesus Christ. Wewe ndio ukawe huyo kwa jina la Yesu. Wewe ndio ukawe huyo sasa. Aliye na kiu huwa anachukua. Aliye na kiu ndio anachukua. Hallelujah. Oh, ninakuombea kwa jina la Yesu. Kama tupo siku moja tu siku mbili, kesho naondoka zangu hapa. Ila nakuombea kwa jina la Yesu. Hii mbegu ikazaliwe kwako. Na kwa nini sasa? Asa greatness, lakini ni pastor akaniambia bwana zungumzia habari za spirituality, mambo ya kiroho na ukuu. Spirituality kama sababu ya ukuu. Sasa tuko wengi watumishi wa Mungu tutakuja kuhudumu kwenye kongamano hili. Lakini nikwambie kitu. Hatuwezi kutenga ukuu na mambo ya kiroho. Kwa nini unafikiri watu fulani ndio wanatakiwa kuwa watu wa maana, alafu watu fulani sio watu wa maana? Kwa nini unawaza hivyo? Ni kwa sababu siri za kuwa mkuu ni siri za rohoni, na siri za rohoni zote huwa zinafichwa. Hello? Mtu mkuu yeyote, tafuteni mtu yeyote ambaye ni mkubwa yeyote, kuanzia wanasiasa, kuja watu wafanyabiashara, kuja watumishi, hata watumishi wa Mungu, watu wote wakuu wana siri walizonazo, na siri zikiwa mtu zinazomfanikisha huwa sio rahisi kuziexpose nje, sio rahisi kuzisema wazi, wanazificha. Na kwa kuwa wanazificha zile siri, ndio maana wao pekee wanabakia kuwa juu, alafu wewe unabakia kuwa chini. Na kwa kuwa jambo lile limekwenda kwa muda mrefu, inafikia hatua unakata tamaa, unafikiri kwamba mambo ya maana wameumbiwa watu fulani peke yao. Na nasikia kusema unafikia hatua unakata tamaa, unafikiri kwamba kuwa mtu wa maana, au tuchukulie mazingira ya kawaida kila siku kwamba ili niweze kufanya biashara pale katikati ya soko la Kahama, wanajulikana madoni wa mji, wanajulikana watu wenye hela wa mji, wanafahamiana, wanafahamika. Na kwa kuwa lile jambo limekwenda kwa muda mrefu, imefikia hatua wewe unafikiri hivi kwamba mimi kuwa na hela, wenye hela bwana ni wakina fulani tu, ni ukoo wa kina fulani tu. Kwa sababu wale kuna siri wanazifahamu za kiroho, na ambazo zile siri hawawezi kuja kushare na mtu public, wanashare kwenye familia tu, na hata kwenye family member. Ili wakuambie kwamba tunachotajirisha kitu gani, lazima utestiwe, ujaribiwe, uonekane kama wewe hizo siri ukizisikia hazitakuchanganya, namba moja, lakini namba 2, ukizisikia utazitunza na kuzifuata. Lazima kuna siri wanazokuwa nazo, wanafahamu. Sikiliza nikwambie, baba ambaye amefanikiwa ni tajiri hawezi kumwambia Siri kila mtoto wake anatafuta yule mtoto ambaye akimwangalia anamchora, anamwangalia, anaangalia sura yake, anaangalia mambo anafanya, akili yake, ujinga ujinga, kama ni mjinga mjinga, anaangalia, alafu mwisho anagundua huyu ni mjasiri, huyu naweza nikampatia kitu. So baadaye tu kumwambia kwamba kuna magari na nyumba hapa, anamvuta zaidi, anambia mwanangu, sikiliza, pamoja na kwamba kuna magari na kuna manyumba na kuna viwanja na kuna migodi, ila kinachotusaidia sisi kuweza kupata hivi vitu vyote tunavyoviona ni hichi hapa. Lakini mpaka amwambie hivyo lazima ajue kwamba nikimwambia huyu, cha kwanza hii taarifa haitamchanganya, kwa sababu mengine ya kiroho ni magumu, yanachanganya. Haleluya. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, sikiliza, imagine baba yako aliwahi kumtoa kafara mama yako. Nyinyi mko mnajua mama yenu alikufa kwa kifo cha kawaida. Kumbe baba yenu alimtoa kafara. Alafu wewe ni mtoto unakuja unataka kuja utajirike. Baba anakuambia sikiliza mwanangu, mimi kabisa utajiri ambao niko nao, ukitaka na wewe kama mimi mtajiri, mimi nilimchinja mama yako, nilitoa kafara. Je, utakubali hiyo taarifa? Itakuchanganya. So anaangalia, hii kitu siwezi kumwambia. Ananyamaza kimya. Kuna kesi moja mtaani Dar es Salaam, mtu mmoja akaja anasema baba yake ni tajiri, lot of money. Wazazi wake. Nikisema tajiri, tajiri kweli. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu anasema hivi, niliposikia pastor amesema ameenda kongamano kwa milioni 10, lakini ndio kongamano ilikuwa milioni 17. No, 15. Yaani nikashangaa, jamani. Sasa sisi kuna watu tumekaa nao, tumehudumia watu. Ukiniambia milioni 10 na kitu to us ni kaela kadogo. Ni kaela kadogo kulingana na kazi ya Mungu inayofanyika. Bwana asifiwe sana. Mnisikie kwa makini tutaelewa vizuri. Nao unamhudumia mtu ambaye babake ana mahela. Nikisema mahela, mahela kweli, sikuhitaji siri zingine zenu, sio kapata ukaelewa. Lakini kwa kitu ananiambia sasa, one of the challenge ambayo niko nayo ni kwamba inaonekana kuna mtoto wetu, kuna mdogo wetu mmoja. Yule mdogo wetu kwa ni kichaa, anaanguka kila ikifika mwisho wa mwezi anaanguka, alafu akili zinahama kidogo. And then tunahisi, ananiambia tunahisi kama yule mdogo wetu baba yetu atakuwa amemfanyia kitu kibaya yule mdogo wetu. Anahisi hana uhakika. Katika kuhisi kule sasa anakuja kwangu kutafuta msaada. Anajua hivi baba yake anakaribia, anaumwa, anakaribia inawezekana akaondoka. Lakini sitaki mali za baba zitawanyike, ziondoke. Nataka baba akiondoka mali zake tuzimiliki sisi, tuzishike vizuri. Lakini sasa hatujui mfumo aliokuwa anatumia ni upi, kwa sababu mzee wetu ana mali lakini mfumo wake hatujui. Kanisani hayupo, hatujui kumwona kwenda kwa waganga, lakini hizi mali haziwezi kuwa kawaida. Lakini tukimwangalia mdogo wetu huyu, kuna dalili kwamba mdogo wetu kama amefanya kitu sio kizuri. Do you think baba anaweza akakuita akwambia, sikiliza mwanangu, mimi baba yako nimetajirika, lakini utajiri wangu nilionao, haleluya, haleluya, utajiri wangu nilionao ni kwa sababu kuna huyu mdogo wenu nilimtoa kafara ili awe taira, awe zezeta. Unafikiri atakwambia hiyo siri? Hawezi kukwambia. Mpaka ifikie hatua baba akwambie hiyo siri, lazima aupime moyo wako, apime moyo wako, agundue huyu hata kama nikimwambia habari haitamshtua. Umeona sasa mambo ya ukuu ulivyo, eh? Umeona siri za ukuu zilivyo, eh? Nao mkuja kwenye ibada sasa. Nani hapa anatamani kufanya biashara kubwa? Anatamani kufanya biashara kubwa. Umeona? Umeona? Nani anatamani kuchimba madini? Jamani, hapa mnachimba almasi, gold au nini? Dhahabu. Nani anatamani kuwa mchimbaji wa dhahabu hapa? Bwana asifiwe. Nitakwambia kitu. Hata ambaye hajanyosha moyoni mwake anatamani, ila anaogopa. Ameshaambiwa kwamba kwenda kuchimba dhahabu lazima uwe na mchawi, mganga. Kwa hiyo anaogopa, nikienda kuchimba kule nje mambo ya kafara kafara siwezi. So anaogopa kwenda kuwaza hiyo biashara kuifanya, anaogopa. Anawaachia watu ambao wana mioyo mizito, wenye weight ya kutosha kudani, ambaye haogopi kitu, anakwenda unashangaa ndio wenye hela, wanashika uchumi wa mji wote. Na kwa kuwa wameenda kufanya kwa wameenda kwa Mungu wao, wametumia Mungu wao na ukiroho wa ukuu kwenye biashara wao hujautafuta. Kwa hiyo wakiwa na hela nyingi wanajenga maklabu, wanajenga madangulo, watu wanazidi kuharibiwa tabia, wanazidi kuharibika kwenye hatima zao. Makanisa kama haya ambayo tungetakiwa tuna kanisa big one hapa, tungetakiwa hapa katikati yetu wafanyabiashara wenye madini wawe watu 10 20, mkutano kama huu wanatoa hela, wanasupport mkutano. Lakini kwa sababu gani hawajaweza? Kwa sababu ndani yao wameshaingiwa mashaka, wameshakuwa na hofu, wanaogopa kwamba mambo ya hela, mambo ya utajiri mkubwa yana matambiko magumu, na wenyewe hawapendi kufanya matambiko. Bwana asifiwe. Wanaogopa hofu, na ndio maana kwa kuwa hofu imekaa ndani yako, ukiambiwa unaweza kuwa mtu wa maana, huwezi kuwaza, unakataa ndani yako. Yaani pastor anaombea, anahubiri hapa, lakini ndani unasema hivi kweli jamani, hivi kweli jamani. Kwa hata nikimaliza hapa pastor unaweza kuomba ukaomba masaa 500, Baba katika jina la Yesu huwa afanikisha. Lakini kama mioyo ya watu hawajaweza kubadilishiwa fikra zao za ndani kwamba inawezekana, hiyo sio wastage, inakuwa ni wastage.
Huwa kuna uchawi mwingi na watu ambao wamefanikiwa wanaogopesha wengine kuingia kule. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Mungu nisaidie kwa jina la Yesu. Hivi natakiwa nimalize saa ngapi? Sisi njoo ninong'oneze. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So kiu yako ya ndani ndio itakusaidia kuweza kupokea. Nimeanzia mbali huku ili iweze kusaidia kuandaa moyo kwamba kwanza inawezekana. Kwanza inawezekana kabisa. Inawezekana kwa mwanamke, lakini kwa mwanamke mwenye jina la njema. Inawezekana kwa binti ambaye ana sifa njema. Inawezekana kabisa kwa kijana ambaye ana sifa njema kwenye kila eneo. Tunaposema ukuu ni kwenye kila eneo, ukuu ni kwenye kila eneo. Hatuongelei tu mambo ya finance, no. Kwenye kila eneo, hata kwenye ndoa yako iwe. Mimi nilijiambia wakati niko kijana kwamba mimi nitaoa mwanamke ambaye nampenda mzuri. Kwangu mimi ni mzuri. Bwana asifiwe. Nakwambia mke wangu ni mzuri. Sija naye tu. Next time nitakuja naye hapa. Na nilijiambia kwetu sisi kaka zangu wote, kaka zangu walikuwa wakioa wanaacha, wakioa wanaacha, wakioa wanaacha. Mimi neema ya wokovu imenizukia. Mamangu anauliza, kwani mbona wewe sioni kama umeoa? Nikamwambia wewe tulia kwanza, mimi ndoa yangu sio hizo ya kushikana na kukimbizana kwenye mageto. No. Mimi nitaoa, utakuja kwenye harusi, utakula ubwabwa na utapiga makofi. Nikamwambia hivyo. On that moment nilikuwa namaliza chuo. Nikamwambia mimi nitaoa kwa heshima. Na nikwambie kitu, baada ya kuwa nimeoa, of course kaka zangu zote wote wakaja. One of my brother yuko anafanya kazi Geita Gold Mine. One of him yuko Dar es Salaam, ana big biashara zake kubwa tu. Wakaja wote. Wamefika kwenye, nikwambie siri njema, kwenye budget ya harusi nilikuwa nimepungukiwa fedha. Na sina pressure kwa sababu gani? Ndani yangu Yesu yumo. Wakaja wamefika pale. Wanaulizana sasa. Nini bado hajakaa? Anambia hapa tuna budget milioni 5, milioni 7, si milioni. One of my brother akasema, kwanza mbona hujatuambia bwana kama kuna ile imepungukiwa? Sasa mimi moyoni mwangu najua hawa hawana mfumo wangu nao mimi. Pale pale akapiga simu, wewe mtuma hela kwenye, wakatumiana hela wenyewe. Kitu kikawa cleared. Ibada, I mean, ndoa ikafungwa, ikafanikiwa. Baada ya pale sasa mimi nikawa ndo sababu ya wao kuanza kuja katika ndoa zao. One of them alikuwa anakaa na mwanamke hajafunga naye ndoa. Akaniuliza, nifanyeje nifunge ndoa na mimi? Mimi ndo nikaanza kuwaelekeza, fanya hivi, fanya hivi. Mmoja alikuwa anaoa anaacha, anaoa anaacha. Nikamweleza, sikiliza bro, umeshakuwa mtu mzima sasa hivi, umri unakwenda, kuna kipindi kitafika utashindwa kujua nani anashika mali zako. Lazima uwe na mwanamke ambaye umekaa naye. Wanawake ni ulinzi, lazima ukae na mwanamke ambaye ni ulinzi kwenye maisha yako. Oa, acha maisha kudonoa haya. Mimi ndo mdogo wake, mdogo yuko chini kabisa, kuna mshauri. Mind you, ana hela, ana mafanikio, lakini ndoa imekuwa changamoto. Na kwa kuwa mimi nilitafuta ukuu kwenye sehemu la ndoa, nikapiga laana ya ndoa, nikasema mimi sitakuwa na mambo ya ndoa ajabu ajabu. From that moment, haikupita miezi 6, akanitafuta. Bro, mtu mdogo dogo upo? Kama nipo. Bwana, kuna binti waga anafanya kazi kwenye kampuni yangu. Huyu binti ninavyomuona sio tu anatakiwa kufanya kazi, anatakiwa kuwa mke. Akasema, oh, umemwona kwa ofisi? Akasema, sawa. Kama unamwona anafaa kuwa mke, go. Ameoa. Akafunga na ndoa. Alifunga ndoa ya Kisabato kwa sababu yeye sio mlokole kama mimi. Lakini kwambie kitu, alifunga ndoa. Na kwenye ndoa yake nikaenda. Akiniangalia mimi, wananiambia unajua wewe ndio umekuwa chanzo cha sisi kubadilika. So ukuu sio kwa ajili yako tu, hata kwa ajili ya watu wengine. Nao tunapoongelea mafanikio, mambo ya ukuu sio tu kwenye mambo ya fedha, hata kwenye maisha ya mahusiano tu, hata kwenye maisha ya afya. Bwana asifiwe sana. Kila eneo ukawe ni sababu ya wengine kuona wanaweza kufanikiwa kwenye hilo eneo, kwa sababu umeshinda kwenye hilo eneo. Haleluya. Shinda kwenye eneo la ndoa, watu wengine wajifunze kutokea kwako. Shinda kwenye eneo la fedha, watu wengine wajifunze kutokea kwako. Waseme kwamba tumekuona umeweza, tunaamini inawezekana pia. Haleluya. Na ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Fungua Wakorintho wa pili. Si nimekwambia usipoe? Si nimekwambia uwe mtu wa fula fula? Wewe kwa mtu wa fula ndio namna yetu hii. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Sato shapa batata barata. Umeiona? Umeiona? Anasemaje? Oh, nikusomee. Nimezoea kule kwangu waga tunasomea Biblia. Okay. Sema, soma twende. Nimesema sura 18. Yeah, soma, 1 2 go. Hallelujah. Mnasikia eh? Tunasikia eh? Tunasikilizana eh? Anasemaje? Tusiviangalie Visivyo anza upya, anza upya, anza upya. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Haikushangazi hiyo andiko? Eti tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuviangalie visivyoonekana. Kama havionekani, kwa nini niambie niviangalie? Niviangalie visivyoonekana. Wewe mwenyewe unasema kwamba havionekani, alafu unaniambia niviangalie. How can I should nitaviangaliaje? Hello? Niviangalie ambavyo havionekani. Eti ananizuia nisiangalie vitu vinavyoonekana. Maana yake sasa definition za ukuu, kuwa mtu mkuu, kila mtu anaweza kaja na ya kwake, na Google inaweza kukwambia ya kwake pia. Lakini mimi naamini hivi, ili mtu awe ni mkuu lazima kwanza awe yuko juu ya hali zote au na watu wote wenye kwa eneo lake. Maana nikiwa ni mkuu kwenye biashara, lazima niwe juu ya wafanyabiashara wengine na niwe juu ya hali ambazo zina control biashara. Mkuu ni nani? Mkuu ni yule ambaye yuko juu ya watu wengine kwenye eneo lake la ushawishi. Eneo lake la ushawishi. Kama ni siasa, mkuu ni nani? Ni yule ambaye kwenye siasa yuko jai zaidi ya wengine, maana ni kiongozi wa juu zaidi. Alafu namba 2, ana uwezo wa kucontrol hali ambazo zina influence ule ukuu wake. Ukiwa mkuu kwenye siasa, alafu akatokea mtu akakufanyia figisu kidogo, alafu ukashuka chini ukawa mtu wa kawaida, maana yake haukuwa mkuu tokea mwanzo. Ukiwa mkuu kwenye biashara, ukafungua duka kubwa la kuuza spare za magari, alafu ghafla baada ya siku mbili tatu mtu akakupiga kipapai, ukashangaa umeparalyze upande huo wote, alafu duka likafilisika, maana yake wewe haukupata ukuu, ulikuwa na vitu lakini haukuwa na ukuu ndani yako. Na ndio tuseme, maana yake ukuu kama ukuu ni ability ya kuweza kuwa juu ya wengine wote kwenye eneo la ushawishi, and number 2, na uwezo wako wa kutawala mazingira, kutawala vitu, kutawala hali ambazo zina influence ile eneo lako la ushawishi. Are you there? Are you there? Sasa bahati mbaya mimi naongea haraka haraka. Na bahati mbaya hiyo pia nikiwa naongea natamani wewe uitikie. Natamani pia useme amina. Yaani sasa ndio bahati mbaya. Maana hapa ukiwa unaandika hapo nataka uitikie amina, na hapo nataka ushangilie, hapo nataka nikiongea udake kitu, yani sasa inabidi uwe na speed tu. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nishazoea kwenda ukiangalia kule watoto wangu nafanya nao kazi, huwa napenda mambo chap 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 chap. Yaani nikisema wa ni hapo hapo. Sasa na kwa kuwa mimi ndio mara kwanza sasa hivi na kuchukulia kawaida. Bwana asifiwe sana. Lakini kija session ya pili nataka ni uamke. Aliye mkuu ni nani? Ni ambaye anaweza kuwa zaidi. Pamoja na zingine ambazo tutaambiwa na watumishi wa Mungu. Lakini mimi sasa kwa sababu ya ukiroho ambao nataka niufundishe, kwa sababu ya subject ya spirituality, nataka nachukua definition yangu, maana yangu ambayo mimi nimeiamulia mimi kwamba ili nionekane kuwa ni mtu mkuu mimi, ili niwe mtu mkuu lazima kwenye eneo hili niwe zaidi ya watu wengine, alafu namba 2 niwe na uwezo wa kutawala hali zote ambazo zinachangia ile nafasi nilionayo. Kwa hiyo kama nikiwa ni mkuu kwenye ofisi, kama nikisema nataka niwe mkuu kwenye ofisi yangu, maana yake lazima niwe na cheo kuliko watu wengine, cha kwanza. Lakini namba 2, niwe na uwezo wa kukilinda kile cheo na kukisaidia kwenye mazingira yote. Mtu mwingine asije akainuka from nowhere akanifanyia figisu nikashuka chini. Ability ya kuwa above, kuwa zaidi ya wengine wote. Kama nikisema nataka kuwa bora kwenye ndoa yangu, maana yake natakiwa niwe juu kwenye ndoa yangu kuliko ndoa za watu wengine wote. So this time mke wangu akiinuka kinyume na mimi, najikumbusha mimi ni mkuu, natakiwa niwe ni mfano wa watu wengine. So nitajua niwe na hekima ya kusolve kwenye ndoa yangu kuliko watu wengine wote, niwe na maarifa ya kwenye kuiongoza ndoa yangu kuliko watu wengine wote, kuliko wengine. Lakini namba 2, niwe na uwezo wa kuisustain ile hali isiondolewe na mtu mwingine yeyote yule. Nikisema nataka niwe mkuu kwenye masomo, kama ni mwanafunzi, niwe na uwezo wa kuwa wa kwanza. Elewa hiyo. Uwezo wa kuwa wa kwanza na mtu mwingine asimtoe kuwa wa kwanza. Haleluya.
Kwanza kwa story kwanza kabla sijaenda mbele zaidi. One time mimi nilikuwa nasoma chuo SUA. Wakati nafanya degree yangu ya kwanza. Haleluya. Kuna wanafunzi hapa, mtu ambaye ni mwanafunzi yote yule. Wakati nafanya degree yangu ya kwanza SUA mimi pale. SUA nimesoma SUA. Degree ya kwanza nafanya masters pale. Sasa hivi nafanya PhD pale pale SUA. Na ni lecturer wa SUA mimi nayekwambia. Sikia nikupa story hizi. Wakati niko degree yangu ya kwanza namalizia, nilikuwa na moto. Sio tu moto wa injili, nilikuwa na moto wa mafanikio. Tamani kufanikiwa yani. Nafanyaje nachomokaje hapo? Ah, bwana yeye. Nikasikia mtu mmoja kaja nipigie hesabu kilimo cha mahindi kanda ya kule pwani pwani kule, unajua huku kwenu mahindi yanakuwa tu hapo, unavuna tu unakula. Ukienda kumtembelea mtu anakupatia mahindi kadhaa, unaenda unachoma nyumbani. Kule sio issue, kule kila kitu hela. Kwa hiyo nikaambiwa kilimo cha mahindi kinalipa. Kinalipaje? Kilimo cha mahindi ukichukua ukivuna ekari moja, ukivuna unaenda unayauza yakiwa mabichi, mahindi yanakuwa ni mahindi ya kuchoma. Dar es Salaam hindi moja la kuchoma ni hindi kama ile linakatwa vipande vitano au sita, na kile kipande 200 200 au 300 300 au 500, mtu anakuwekea chumvi na kuwekea pilipili pale, kahindi kadogo tu anakuchoma na kuuzia. Kwa hiyo kwamba ukiuza eka moja, hindi moja kwanza kwa shilingi kwenye ukalima eka nzima, halafu kwenye kila hindi ukamuuza kwa 200 200, unahesabu eka mahindi mangapi kwenye shamba moja, utagundua ni hela nyingi sana. Sasa mind you, that time ndio namaliza nakaribia kumaliza chuo na natamani kufanikiwa, niwe na hela, niwe na yani mimi shida na shurubu sitaki mambo ya umaskini sitaki. Unaweza kuona hapa lakini mimi sitaki umaskini. Nimeona mambo ya kuwa maskini yalivyo mabaya na sitaki umaskini kwa jina la Yesu. So I'm fighting, how can I make money? Napataje hela? Jamaa akanipigia hesabu, bwana, hesabu ni nzuri kwenye karatasi. Akanikalkuletia hapo kiweka kwa shina. Mind nimesoma kilimo hapo mimi. Nimesoma degree ya bachelor ya kilimo. Ukipiga spacing kwa hindi moja na hindi lingine, space ni kadhaa. Kwa hiyo kwenye eka moja tutakuwa na mahindi kadhaa. Ukivuna kwenye kila hindi moja ukipatia, ukipanda mbegu nzuri, kila mche mmoja kupatia hindi moja, ukiuza inakuja hela mkononi hapa. Nikasema yenyewe ndugu yangu. Nikalikurupua hapo nikatoka nikaenda kuna sehemu kwa wana mashamba wanakodisha kodisha. Nikaenda msimu wa mvua kama hivi, nikaenda nikakodisha shamba ekari 4 those days. Nikakodisha pale, nikapiga hesabu zangu fresh kabisa hapa, nikaweka trekta nikalima, nikapanda mbegu nzuri. Baada ya kupanda mbegu nzuri, nikawa naenda naangalia, napalilia, naangalia mzigo unavyokaa vizuri. Mtu wa Mungu, miezi ikaenda, mwezi wa kwanza mahindi yanakuwa, mwezi wa pili, mwezi wa tatu wakati wa mavuno, I don't know kilinipata kitu gani. Nikapataga safari ya kwenda kwenye field mahali fulani, nikaenda. Nilipokuja kurudi lile shamba nilikuwa napiga, bwana umeenda kuangalia, umeweka mbolea, umeweka, ikasema iko sawa. Niliporudi nikaona shamba, yani ndugu yangu, sijui ni uchawi kipindi kile, sijui ni nini. Mimi nimesoma kilimo lakini kuna shamba yani vimahindi vimekuwa kidogo mahali, alafu baada ya hapo vyote vimedumaa, vimekauka. Alafu mbaya zaidi nikaangalia jirani yangu pale mzigo umekaa, mahindi yamestawi. Nikasema hapa ni shida nini? Mbolea si niliweka? Niliweka. Si nilifanya palizi kwa wakati? Ndio. Mbaya zaidi nimesoma kilimo, mimi nafahamu sheria zote za kilimo. Lakini nimekwenda shambani mzigo umekataa. Nafanyaje hapa sasa? Akaja mtu mmoja akaniambia, bwana, hapa mjini wenye akili wanaishi. Town hapa, town isiishi kizembe. Haleluya. Na unajidai unatamani kufanikiwa, mafanikio hayaji kizembe. Lazima hapo uwe vizuri, ikiwa mzembe mzito mzito umekaa umekaa hivi, mzigo ukai. Na anakuambia sio tu town hapa, lakini pia watu wanakuambia kuna mzigo wa kuhamisha. Ndio kama nafanza nikasikia kwamba kuna kuhamisha vitu bwana. Kwamba hapo unaweza kuweka jaruba la mchele, la mpunga, na mwenzio akaweka hapa mpunga, afu kashangaa mzigo umehama umehamia huku. Hiyo kitu ipo, nasikia kanda ya ziwa, afu nasikia hizo mambo sana. Ushasikia mambo? Naambiwa bwana, unaweza kuwa umesoma kilimo, una masters na ma PhD yako, lakini kama hujajua teknolojia ya kuhamisha mzigo, unaweza ukaweka hapo na ukahamishiwa kabisa. Hey. Haleluya. So kama nikitaka kuwa mkuu kwenye kilimo, naweza nikawa nimetafuta taarifa zote za kilimo, nimejua maarifa yote, lakini kama sijajifunza kwamba kuna mzigo huu inahama na ikiwa inahama huioni inavyohama, mwishoni kwenye mavuno ndio tunakutana. Kumbe nisipojua kama kuna kuhamisha vitu, naweza nikakaa nikisubiria tutavuna, kumbe wajanja wameshajua cha kuhamisha. So ukuu wangu kwenye hilo eneo nakuwa niko zaidi ya watu wengine, lakini sina uwezo wa kuweza kusustain, sina uwezo wa kuweza kuilinda ile hali, na mtu mwingine akaja akaweza akanifanyia mabaya na akaondoka na mali zote. Nikasema hapana, hapa narudi darasani. Kwenda kwa waganga sitaki, Kwenda kwa washirikina sitaki, nimtafute Mungu. Ndio chanzo cha kwanza kumtafuta Mungu, na sio tu Mungu wa kuomba na kusema haleluya, Mungu anayefanya mambo ya kushikika. Mungu wa matokeo. Mungu wa matokeo hayupo kila maeneo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu wa matokeo hayupo kila eneo. Mungu wa stori za kufikirika yuko kila eneo, kila eneo, kila eneo. Mungu wa theolojia, wa stori za Biblia yupo kila eneo. Ni rahisi sana kuja kuambia habari za Samsoni hapa. Samsoni aliua simba. Samsoni. Ni rahisi kuja kuambia habari za Daudi. Daudi aliua dubu na simba, ni rahisi mno. Ni rahisi kuja kuambia habari za kina Solomon kwamba alikuwa na fedha kama dhahabu. Walikuwa na dhahabu, wanashika dhahabu kama mchanga. Ni rahisi kwa sababu ziko kwenye Biblia, ni stories za Biblia hizo. Lakini pastor au mtumishi wa Mungu, nitolee Solomon wa kipindi hicho, mlete Solomon leo, alafu nipeleke kwenye madini nikachimbe. Huyo Mungu hayupo kila eneo. Kuna gharama ya kumpata wa hivyo, na ndio maana shangaa tunatoka mbali. Hii yote hata kama utaona matokeo kila kitu leo, lakini kwambie kitu, haya maono hayaishi hapa, yatazalisha watu wa maana. Haleluya. Na mimi namuomba Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii mbegu haitaishia leo, hii mbegu inachipua. Watakusanyika hapo watu wanaotafuta hela watakaa hapa na watapata majibu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Utayakumbuka maneno yangu. Tumekuja leo kanisa liko hivi, lakini nikwambie kitu, tupatie miaka hii mitatu peke yake. Only 3 years. Only 3 years. Kizaliwe kitu cha maana. Kizaliwe kitu cha maana kwa jina la Yesu. Hamtahama hapo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. The God of money. The Mungu wa mafanikio hayupo kila eneo. Na kwa kuwa yupo kila eneo, ndio maana hata wachungaji wanamuogopa. Hawamhubiri. So wakuu kwenye mambo ya mafanikio kwenye injili huko hawapo. Hawako wengi. Kwa nini unajua? Kwa sababu siri za ukuu kwa huyu Mungu wetu hazipatikani kirahisi. Na nikwambie kitu, hata gharama ya kuzipata pia sio nyepesi. Watu wa Mungu kutoka mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi nachukua gharama kubwa. Yaani mtu wa Mungu kuandaa kitu kama hichi, I take this kama challenge kubwa sana. Yaani how come a young man anaandaa kitu kikubwa? Yaani anaandaje vitu kama anamuona design hii? Hata kama leo hautaona kitu kinachotokea, lakini wapi kitu? Ufunuo tunaoachilia leo utatosha kabisa kumpeleka mtu mahali fulani. Hallelujah. So unaanza leo, kesho unaondoka. Unaanza leo, mtu amekupiga uchawi, tunabaki tunajitia moyo tu kwa Bwana. Hapana. Na nikwambie kitu, sisi kama watu tuliookoka, ukuu, sisi ndio tukiwa wakuu wa kwanza. Yaani mtu ndio anatakiwa wa kwanza kuwa mtu. Yaani haitakiwi mtu anayekwenda, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, haitakiwi mtu anayekwenda kwa mganga na mshirikina akawa na nguvu kuliko sisi. Haitakiwi kwa jina la Yesu. Mtu anayekwenda kuchinja mbuzi, anayetoa kafara za mtoto wake, unashangaa watu kwenye maduka, kwenye migodi wanachinja, wanatoa kafara za watu. Haitakiwi awe na nguvu kuliko sisi. Lakini kwa sababu gani? Hatujapata the right doctrine, hatujapata mafundisho halisi ya kusaidia. Niko hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Itaanza kidogo, usiwe na pressure, usiwe na haraka. Itaanza kidogo, lakini nikwambie kitu, the Bible says ufalme wa Mungu ni kama punje, mbegu ndogo sana, ukiipanda inaanza kuota kama kimchicha, lakini baada kidogo unakuwa kama mbuyu. Itaanza kidogo kidogo, lakini nakwambia kwa mamlaka ya jina la Yesu, after some few years to come, ndani ya hili kusanyiko watakuwa ni watu wa maana kwa jina la Yesu. Ikawa hivyo kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mkuu ni nani? Ni anayeweza control mazingira yake. Ni ambaye anakuwa juu zaidi ya watu wengine na anaweza control mazingira yake. Anaweza control mazingira, anajua cha kufanya, anajua namna ya kuingia, namna ya kutoka. Wakuu wote kwenye Biblia walikuwa na ability, walikuwa na uwezo. Daudi alikuwa ni mkuu kuliko watu wengine wote. The Bible says katikati ya familia yao yeye alikuwa ni mdogo kuliko wengine wote, lakini ndani yao alikuwa na mbegu ya ukuu ndani yake. Na nikwambie kitu, akiwa huko machungani, akiwa huko mapolini, mbegu ya ukuu haikuweza kufichwa. One time iliinuka ikatokezea ikulu. One time mbegu ya ukuu ilitokezea ikulu. Ilitokezea vipi? Palikuwa na shida ikulu, na aliyekuwa na hekima, alikuwa na kipaji cha kuweza kusolve, alikuwa ni young man akiwa porini. Kipaji anayetoa ni Bwana, hekima anayetoa ni Bwana. Kutokea hapa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hekima ya kumsaidia mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa huu, hekima ya kumsaidia mkuu wa wilaya, mkurugenzi anayegawa vitalu vya madini hapa, hekima ya kuwasaidia kutokea hapa.
Ikazaliwa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Ndani yetu hapo vijana wenye hekima ya design hiyo, wamama wenye akili na hekima ya design hiyo, ikazaliwa kwa jina la Yesu. Kutokea porini kule Daudi, ghafla mfalme anapata changamoto, anaugua. Nakwambia kitu, akiwa anaugua anaambiwa kuna kijana mmoja anajua kupiga kinubi, anajua akipiga kinubi huyo ugonjwa wako utaondoka. Haujasikia wa viongozi wanaumwa? Nyinyi hamjafahamu vizuri zaidi. Wanaumwaga viongozi, wakifikia hatua hiyo wanagundua hakuna kitu cha kuweza kuwasaidia isipokuwa tu mtu mwenye upako. Only anointing peke yake inaweza kumsaidia mtu. Tulipata kesi moja juzi, kuna kiongozi mmoja anaugua ugonjwa ambao haujulikani ugonjwa umetokea wapi, na anatafuta waganga wake ameshindwa. One thing anachokitafuta, tafuteni watumishi wa Mungu. Wanakwenda watumishi wa Mungu kwenda kumwombea, wanaomba kila hizi, Baba, katika jina la Yesu, rehema zako ziwe nyingi juu yake, umrehemu kwa kuwa ni kiongozi, asife kabla wakati wake. Baba, umrehemu kwa jina la Yesu na umuondolee msiba wake. Amen. Baada ya kusema amen, usiku wake analala vizuri, anasinzia, anashangaa, inawezekana vipi anakuja kuomba kirahisi hivyo, alafu ghafla kumbe na kuwa mzima. Hatuombi kirahisi. Kuna ambavyo havionekani, tumeambiwa tuviangalie hivyo sisi. Sisi usichokijua wewe, tumeambiwa tusiangalie vinavyoonekana, ila tuangalie visivyoonekana, na bahati mbaya visivyoonekana wewe huvioni, ila sisi tunaviona. Kwa tukiviona hivyo, tunaweza kuwa tunakuletea visivyoonekana. Usipoweza kuviona na wewe unaweza kumiss. Haleluya! Visivyoonekana havionekanagi kwa macho, havionekanagi kwa macho. Haleluya! Ninakuombea kwa jina la Yesu. Hili kanisa hili, hili kanisa hili, hili. Hili kanisa, mimi nimekuja kama kupanda mbegu ya Bwana. Mbegu ya ukuu ikae hapa kwa jina la Yesu. Mbegu ya ukuu, mbegu ya ukuu. Kuanzia kwa pastor, utashuka kwa watu wengine wote chini. Hadi mchungaji atakuwa watu wake hivyo hivyo. Usikubali kwa kawaida. Na nakutia moyo kama unakuja kuabudu hapo, usije kuabudu kama mtu wa kawaida. Sikiliza nikwambie, ufalme wa Mungu unaanza kidogo kidogo, alafu unachipuka. Maandiko yanasema ukichipuka ukiwa mti mkubwa, nyuni wa angani wanakuja kutua pale. Wanatafuta shelter, wanatafuta mahali pa kujihifadhi. Lakini ilipoanza it was a very small thing. Very small thing. Sit down, sit down. Kaa chini kidogo niendelee. Hallelujah. Now you see, ukuu ni upi? Uwezo wangu mimi wa kuwa zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo mimi nikiwa hapa Kahama, uwezo wangu wa kuwa mchungaji kuliko wachungaji wengine wote ukuu. Na hata usione aibu kujiona hivyo. Usione aibu kujiona hivyo. Wakati mwingine unaweza kuona, watanionaje? Wataniona mimi ndo na kielele sana. Mimi ndo na no, usije ukuu ndio gharama za ukuu hizo sasa. Gharama za ukuu moja ni kusema vibaya, kusema sema kwamba anajidai, yeye anaandaa kongamano, anaandaa sijui nini. Ndio ukuu wenyewe huo sasa. So mimi ni mchungaji bora kuliko wachungaji wote kama nzima. Na ndivyo ilivyo. Watainuka wengine vijana watakwambia, yule pastor anajieleza na anaongea. Sikiza nikwambie, usijione vibaya. Ni kawaida. So uwezo wangu wa kuwa mchungaji mzuri bora kuliko watu wengine wote. Number one. Number two, uwezo wa kusustain ile hali ya kuwa mkuu. Maana nikisema mimi nitakuwa mchungaji bora kuliko wachungaji wengine wote, maana cha kwanza lazima niwe na hekima kuliko wengine wote, lazima niwe na nguvu kuliko watu wengine wote, lazima niwe na maarifa. Hayo yote ili niwe bora. Sasa nitaanza kutafuta hekima ya ukuu ni ipi, nguvu za ukuu ni zipi, maarifa ya ukuu ni yapi, sijui nini ya ukuu ni ipi. Yote nikiwa nayatafuta yale ili kusustain hali yangu ile, ili kuweza kumanage ile nafasi. Nikiwa natafuta yale, ndio mwishoni itakuwa tofauti kati ya anayetafuta na asiyetafuta. Na nasikia kusema, nikisema nataka niwe wa kwanza darasani, nitasoma kwa bidii kwa sababu nataka nafasi ya kwanza nikae nayo, niwe mkuu kuliko wanafunzi wengine wote. So nikisoma kwa bidii, asiyesoma nitamzidi, asiyekwenda darasani nitamzidi, na nikimzidi, kwa kuwa mimi nimeweka bidii kwenye kutafuta kuwa wa kwanza, mwishoni wakija kutafuta matokeo overall na kuwa bora kuliko watu wengine wote. So ukuu unaanza kujiambia wewe kwanza kwamba mimi ni mkuu, alafu then sasa yale mambo yote ambayo yatakusaidia wewe kufanikiwa kwenye ile hali unaanza kuyasearch. One of it ni kutafuta watu ambao wanaongea kitu kama hicho kwako. Bwana asifiwe sana. Na nimekwambia mara kwanza hivi, ukuu kwa sisi ambao tumeokoka ni hali yetu, ndio maisha yetu yalivyo. Mungu amesema utakuwa juu na sio chini, utakuwa kichwa na sio mkia. Kwa hiyo sisi sio jambo la kuta, sio kama tunajipendekeza kuwa ndivyo tulivyo, ndio asili yetu tulivyo. Maana ya return camp, you go back to your origin. Rudi kwenye hali yako ya kwanza. Ukuumba kwa mtu wa kawaida wewe. Haukuumbwa kwa maskini, kataa umaskini kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kati kitu kibaya ambacho tunakikatae. Ndio maana wakati mwingine tunakaa chini tunaonekana kama tunahubiri injili ya mafanikio kwa sababu umaskini ni mbaya. Kataa kabisa kwa umaskini kwa jina la Yesu.
Haleluya. Hapo hujaelewa sasa hapo. Maskini mbaya ndugu yangu. Maskini mbaya, mimi nakwambia kweli. Maskini unanuka, watu kule wako tunaambiwa kule injili ngumu. Unafahamu injili ngumu ilivyo? Unaambiwa umaskini unanuka. Yaani ukiwa maskini. Hasa hiyo injili kumwambia mlokole wa kawaida hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa kabisa. Na hamna mkuu ambaye ni maskini. Palikuwa na mtu mmoja mwenye hekima kubwa sana, akaongea hekima yake ikausaidia mji mzima kupona, lakini ghafla akasema lakini hekima ya maskini. It doesn't matter una hekima kiasi gani, una mafunuo kiasi gani, ukiwa maskini kuna majirani hapa hawezi kuja kuabudu hapa. Hawasogei. Sio kama hukupendi, wanakuelewa, yule mchungaji yule bwana mdogo ana kitu, yule atafika mbali. Lakini kuja kukaa hapa hawezi kuja hapa. You know why? Factor pale sio mambo kwako. Factor pale ni money. Kuna washirika wengine tunakuwa nao kwa sababu tu, kuna washirika wengine sisi tunakuwa nao kwa sababu ya aina ya mazingira ambayo tumetengeneza. Kule mjini tunaandaa makongamano. Ukiangalia kongamano unaliwekea kila mazingira mazuri, kama hata mkurugenzi akiamua kuja kuabudu hapa akikaa atasikiliza. Maana wengine hawavuti na upako. Atmosphere, mazingira na mazingira mengine ya demand money, ni fedha. Na hamna hela kama inapo kwenye, hamna hela kwenye udogo. Bwana asifiwe. Angalia vile ambavyo wakati mwingine mtumishi wa Mungu ameandaa kongamano kama hili. Kuna watu wanawatafuta, bwana toa mchango, toa hela kusaidia, fanya hivi. Angalia vile ambavyo imekuwa changamoto kwako. Na kuna wengine wakisikia wameandaa kitu kama hicho wanakaa mbali, ukiwapigia tu simu, pastor hapana, nataka hela. Kwa sababu gani? Umaskini. Maskini mbaya. Mbaya. Na nikwambie kitu, kuwa tajiri, kila mtu anaweza kuwa tajiri. Watu wa Mungu, natamani muamini haya mambo kwanza. Hata kama hautaelewa sana leo. Ila amini tu hivi kwamba inawezekana kabisa kwa kufanikiwa. Amini inawezekana kabisa. Kwa neema ya Mungu nitakuomba Mungu anisaidie taratibu kwa kile ambacho naweza kuelekeza, angalau kikusaidia, lakini amini kwanza, tuamini. Tukubaliane wote kabisa. Haleluya. Tukubaliane wote kabisa kwamba tunaweza kushika uchumi wa mji huu kwa jina la Yesu. Mwenye kuuza mchele atauza mchele, atafanikiwa. Mwenye kwenda kuchimba madini akachimba madini akafanikiwe. Mwenye kufanya kwa kila mtu kwa eneo lake. Mwenye kuajiriwa kwenye ofisi ya serikali akiajiriwa pale afanikiwe. Lakini katikati yetu tumekataa kwamba hatutakuwa kusanyiko la watu ambao tumekaa tunatiana moyo. Hapana. Ni kusanyiko la watu ambao tunaenda kwa mbinguni, lakini duniani hapa we have to make it. Tukubaliane. Kwa injili kama hizi au makusanyiko kama haya, makongamano kama haya, lazima tuwe na malengo. Na malengo sio mchungaji peke yake, wote tukubaliane. Haleluya. Tukubaliane kwamba tumekuja hapa, tapona ugonjwa wangu, lakini baada ya kupona ugonjwa wangu niende sokoni nikashinde. Tapona kisukari ambacho nacho, lakini baada ya kupona kisukari, imagine unapona kisukari alafu unalala njaa. Pastor, niombe na vidonda vya tumbo. Haya Baba, katika jina la Yesu, vidonda vya tumbo pona kwa jina la Yesu. Vinapona kweli. Baada ya kupona vidonda vya tumbo, ukifika nyumbani kwako kila siku huna hela, chakula hamna. Unashinda njaa tena. Si vinarudi vile vile vidonda vya tumbo. So bora upone vidonda vya tumbo alafu tena ukienda nyumbani upate hela ufanikiwe. Tumesolve vitu viwili kwa mara moja. Haleluya. So tuache kuja kanisani tukiwa na injili au tukiwa na mitazamo ya kuona kama ni mahali pa kutiana moyo. Hapana, hapa ndio power house yenyewe, hapa ndio center kuzaa kitu cha maana hapa. Kila mahali utakapoenda kuabudu ndio hiyo sehemu ya kuzalisha kitu cha maana. Na ni kwenye eneo zote, sio tu eneo moja la kwamba labda nijue tu kuomba. Hapana, nijue kuomba, niwe na tabia njema, niwe na nguvu za rohoni, na niwe na fedha, niwe na afya, niwe na ndoa njema. Kila eneo. Haleluya. Na inaanzia ndani yako. Haianzii nje, inaanzia ndani yako. Inaanzia ndani yako. Basi na tuviangalie visivyoonekana. Tuviangalie vinini? Unaifahamu visivyoonekana? Unaifahamu? Jamani, ili andiko lipo kwenye Biblia, alipo kwenye Biblia. Lipo kwenye Biblia eh? Tunaliamini, tunaiamini Biblia hatujiamini? Wangapi wanaamini Biblia? Mkono juu. Unaamini kila andiko ndani? Swali aliposema uangalie visivyoonekana, kumbe unaamini na hilo andiko? Unaliamini? Sasa nakuuliza swali la pili nakuuliza, je, hivyo ambavyo amekwambia usiviangalie, ambavyo amekwambia uviangalie. Bwana asifiwe. Hivyo ambavyo amekwambia uviangalie, nauliza swali. Je, unavifahamu ni vitu gani?
Wewe niangalie mimi, mimi naonekana, niangalie mimi. Mimi sio ambaye nisionekana. Visivyoonekana ambavyo tumeambiwa tuviangalie, unavifahamu? Hauvifahamu. Lakini Mungu anakupa maelekezo, kaviangalie hivyo. Waebrania sura 11 maandiko yanasema hivi. Tunasema hivi, Abraham ni baba yetu wa imani. Hallelujah. Oh, Abraham ni baba yetu wa imani, right? Na Abraham baba yetu wa imani, lakini agano ambalo Abraham amelibeba linaitwa agano la mafanikio. Ile covenant of prosperity. Abraham. Nao kwenye Waebrania sura 11 anatoa mashahidi wa imani. Anapomfika kumtaja Abraham anasema hivi, Abraham kwa imani aliitwa akaitika. Alafu alipoitwa akaitika, akaanza kusafiri. Akakaa katika mahema, akakaa katika tents. Alafu akiendelea kutafuta mji. Oh my God, my God. Waebrania 11. Jamani sasa hii pastor sasa hapa saa 8 ishafika. Waebrania 11 mstari wa 8 pale. Mtumishi wa Mungu unasoma maandiko chap chap.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa
Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika,
aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi,
atoke aende mahali pale atakapo papata,
kuwa urithi.
kuwa urithi.
Akatoka asijue aendako.
Anatoka, hear this. Anatoka asijue anakokwenda, right?
Yes.
Alafu endelea.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi.
Anafika kwenye nchi ya ahadi. Mind you, ile nchi aliambiwa na Mungu, mahali hapa nimekupatia wewe na uzao wako. Sawa?
Amen.
Zikashaambiwa hapa nchi yako. Endelea.
Kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
This time Abraham amefika kwenye nchi, ameambiwa na Mungu, hapa nimekupa. Lakini angalia alivyokuwa anakaa pale. Maandiko yanasema akakaa katika nchi kama sio ya kwake. Kwa hiyo hakuridhika. Hakufika sema baba asante sana, umeshanipa kazi. Sasa bora nipata kazi. Oh! Hapana. Ameshapewa nchi tayari. Lakini maandiko yanasema akajenga tent, hakujenga hata nyumba. Temporary house. Maana akakaa kimtego mtego kama vile sio pake. Kwa nini amekaa kimtego mtego? Anaendelea pale, anasemaje? Endelea.
Maana alikuwa akiutazamia
Kwa maana yeye Abraham alikuwa anautazamia mji ambao misingi yake mwenye kubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe.
wenye misingi ni Mungu.
Sit down. Mwenye kubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Japokuwa Mungu amenipatia mji, nchi ya Kanaani umenipatia, na umeniambia mimi nitarithi hapa na uzao wangu, lakini hapana, kuna mji mwingine ambao mimi nautaka, ambao mwenye kubuni na kuujenga ni Mungu. Mpaka niupate huo ndio nitatulia. Kwa hiyo hapa nitakaa kama sio pa kwangu, mpaka nitakapopata ule mji ambao mwenye kubuni na kuujenga ni wewe, hapo ndipo nitakapotulia sasa. Maana Abraham hakuridhika na physical eneo alilokuwa amepewa. Actually Abraham alikuwa anatafuta a spiritual location. Alikuwa anatafuta eneo la kiroho ambayo kama Mungu ni wa kiroho, maandiko yanasemaje? Mungu ni roho na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. So kama Abraham alikuwa, kama Mungu ni roho, haiwezekani akabuni mji wa kimwili. Anaposema mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu, maanake huo mji aliyeujenga ni wa kiroho na mji wenyewe pia utakuwa ni wa kiroho. Na ndio maana baada ya kuwa Lazaro maskini amekufa, Biblia inasemaje? Akaenda akapumzika kifuani kwa baba Abraham, kwa sababu kule mbinguni kwenye ulimwengu wa kiroho, Yerusalemu wa mbinguni, ambaye amebeba ule mji alikuwa ni baba Abraham. Ndo aliutafuta mji, mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Japokuwa umenipatia hii kipande cha ardhi hapa, sikiliza nikwambie, japokuwa umenipatia ile eneo pale kanisa, lakini siwezi kuridhika kama umenipatia eneo kwa kanisa mpaka nipate eneo la kanisani la hapa hapa ambalo mwenye kuliweka na kulibuni ni Jehova. Maana hapa mimi ukiniambia nikaa hapa hata kama miaka 5 siwezi kuridhika, sitaridhika. Ukiniambia nitakuwa mfanyabiashara mkubwa hapa kwenye soko, siwezi kuridhika. Siku moja nikipata faida ya shilingi bilioni 5, moyoni mwangu kibinadamu Naweza nikafurahia, nikaridhika, furahi, nikasema sasa nimetajirika, lakini nikwambie kitu, mpaka mwenye mji ule, mpaka mwenye ile milioni 5 awe ni Mungu, ambaye mwenye kuitoa ile milioni 5 na kukupatia awe ni Mungu. If kama haijatokea, keep on searching. Ndio Abraham anaambiwa, anasema hivi, yeye kwa imani ameshapewa physical location nchi ya ahadi. Pale palikuwa na Wakanani, palikuwa na Wahiti, palikuwa na Wafilisti, lakini kwa kuwa Mungu ameshamwambia hapa nimekupatia wewe na uzao wako. Mwanzo 15 naambiwa hizo habari, nimekupatia nchi na uzao wako. Lakini mwana Abraham akiridhika, akienjoy maisha, akaendelea, akajenga tent, akakaa kwa muda. The Bible says amekaa pale kimtego mtego, maana najua bado nachokitafuta sio hichi, nachokitafuta ni mji ambao mji ule mwenye kubuni na kujenga ni Mungu mwenyewe. Na bahati mbaya huyu Mungu hatumuoni kwa macho yanaonekana haya. Kwa kama akiwa anajenga, akijenga haumuoni kama anajenga, akiwa anabuni humuoni kama akiwa anabuni. Kwa hiyo kumbe lazima nimuone Mungu anayejenga na kubuni miji kwa macho ambayo kwa nje hayafanani. Naweza nikawa na cheo kwenye ofisi fulani, naweza nikawa na cheo kwenye soko fulani, lakini kama kile cheo sio Mungu aliyekitoa, sio Mungu aliyekitoa kile cheo, nisirizike nikapumzika hapo, niendelee kusearch na kutafuta. Maana siku nikiupata ule mji, hadi wakina Lazaro wakifa watanifuata. Haleluya! Kwa imani Abraham akaendelea kutafuta ule mji. Ni kweli ameshaambiwa kwamba hapo utapata kila kitu, lakini kwa imani sababu zenu hakuridhika, hakutulia, hakutulia. This man ndio baba yetu wa imani, sawa? Tunajifunza kwake, sawa? Tunaangalia yeye alivyofanya, tunafanya na sisi. Sasa kama alikuwa na agano la mafanikio, angalia ameshapewa nafasi ya kuweza kumiliki nchi, lakini anasema no, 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 hapana. Umeniambia nipate faida shilingi milioni 5, haijatoshea hapa. Hapa ni umeniambia kama nitakuwa na amani. No, mpaka amani yangu nipatie kwa Mungu ambaye haonekani kwa macho. Nikiipata hiyo, nimetoboa. Na bahati mbaya sasa huo mji mwenye kubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Na bahati mbaya huo mji hauonekani kwa macho. Kwa hiyo aliyeweza kuuona anakuwa ni custodian, anakuwa ndio okay, how can I put this? Anayeweza kuuona huo mji, akiunasa ule mji, maana yake wengine wote mtamfuata yeye peke yake. Yeye ndio anakuwa mlinzi, ndio anakuwa mlinzi wa hilo eneo. Nisikilize niwaambie watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu kwenye masoko wanayaona masoko kwa namna ambayo nyinyi hamyaoni. Wewe unaona watu wanaingia na kuuza, wanaingia na wanauza, wanaingia na kutoka, wanauza vitu na wanauza vitu. Nyinyi mnaona, lakini kuna mtu mwingine amekaa pale sokoni, yeye kazi yake sio kuangalia biashara zinazofanyika. Yeye kazi yake ndio mlinzi wa soko. Maana yeye anaona vingine ambavyo nyingine hamvioni. Kwa hiyo yule ambaye ni mlinzi wa soko, mkienda pale ukitaka kufanya biashara atakwambia hivi, ili ufanikiwe kwenye hili soko, fulani mzee fulani muone, mzee fulani muone. Kwani wamekuwa ni wabebaji, wamekuwa ni custodian, tunasema wamekuwa ndio matumbo yao yamebeba miji, matumbo yamebeba miji. Haleluya. Mnasikia tuseme? Matumbo yamebeba miji, kwa wanaamua wampatie nani, wamgawie nani. Sikiliza nikwambie, kwenye kila mji palipo na uchumi mkubwa ulioeleweka, anajulikanaga mganga yupi ambaye ana password ya kuwafanikisha watu. Hata kwenye migodi huko wanakochimba watu anajulikana, ili upate dhahabu, upate mawe. Hii mawe, mwenye mzigo wa kuweza kumsaidia mtu apate mawe, kuna mganga yuko kwenye kijiji fulani. Sio kila mganga anaweza kitu. Kwa nini? Kwa sababu huyo mganga kuna mahali somewhere somehow mapepo yake yalimpatia hekima, alishirikiana nayo akampatia hekima ya kujua namna ya kuweza kuwasaidia awapatie watu mali. Sio kila mtu. Ndio maana Abraham kaenda kutafuta ule mji, anatafuta mji mwenye kubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Alipoupata ule mji hakuishi duniani tena, akaondoka zake. Mind you, ameondoka zake mpaka leo baba Abraham kifuani kwake anakwenda kukaa mtu. Bwana asifiwe. Unaelewa vizuri? Usiwe na masikitiko. Mambo yanawezekana. Haleluya watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwenye kubuni na kujenga ni Mungu mwenyewe. Maana na kwa kuwa tumeambiwa kwenye kitabu cha Waebrania, amini, Wakorintho wa pili kwamba tuviangalie visivyoonekana, maana visivyoonekana vinavyo tena hivi, maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Kwenye Mithali kuna mahali maandiko yanasema hivi, msiangalie fedha, maana fedha huwa inaota mbawa na kupaa. Si kama sio sikio andiko. Money get wings and fly away. Ndio maana sasa kuna mtu mtajiri alikuwa tajiri na mali, ghafla amefilisika, amekuja kwenye zero kabisa. Hamja kusikia habari za watu hivyo? Wapo walikuwa na mali, walikuwa na mafanikio, lakini ghafla mambo yakapukutika. Kwa sababu gani? Walikuwa na mali zinazoonekana na hawakuwa na vitu visivyoonekana. Kwa vile vinavyoonekana tumeambiwa ni vya kitambo, ni vya muda mfupi, vinakuja na kuondoka. Kwa hiyo niking'ang'ania vinavyoonekana vya nje, na ndio maana wakati mwingine hata kwenye ibada kama hizi ukiangalia vinavyoonekana kwa nje vinapotosha, vinapotosha, havina muda. Nikwambie mtu wa Mungu, masuti tunayovaa haya hayana issue. Haleluya. Mavazi tunayovaa mbele yako hayana kitu. Viatu tunavaa havina kitu, havina kitu hata kidogo. Maana haya ni ya muda tu. Leo nimeivaa hii, baada ya miaka miwili hauwezi kuikuta tena. Nakuta nimeshaipita, nimetupa huko mbali, imechoka, imechakaa. Lakini kama nimepata visivyoonekana vya ndani yangu, kila wakati nikiishiwa suti zinakuja zenyewe. Kwa kuwa kuna ambacho hakionekani kwa macho, ambacho hicho mtu akiwa nacho mtamtafuta tu kila mahali, atakuwa nacho tu. Na hicho kitu Mungu ameshatupatia kama urithi wetu. Kila mtu aliyeokoka anaweza kupokea hicho kutoka kwa jina la Yesu, including wewe na wewe na wewe. Kila mtu anaweza kupokea haki. Bwana asifiwe sana.
Now, kwa kuwa ukuu ni kila mtu na haki yake. Mpaka hapo tumeshajiambia kumbe ukuu wa nje ni amna issue. Ukuu unaanzia ndani. Na huku ndani pasipoonekana ni kwa wapi panaitwaje? Panaitwa ulimwengu wa roho. Kwa kumbe ukuu unaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Aha, kumbe ukuu ni wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Kumbe ukuu ni wa kiroho eh. Nakupa mfano mmoja. Tena angalia andiko. Hia anakuja mtu mmoja anaitwa Isaka. Ana watoto wawili. Isaka anakuja Esau na Yakobo. Siku moja Esau anatoka huko mbali akiwa na njaa. Anafika nyumbani pale. Haleluya, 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 haleluya. Anafika nyumbani pale Esau ana njaa. Esau alikuwa na sifa moja hapo ya kuwa mfanyakazi bora, mwenye bidii. Are we there? Tupo eh? Tupo. Alikuwa na bidii Esau. Yakobo alikuwa ni mtoto wa mama. Alikuwa anakaa nyumbani sana. This time mtoto wa mama teketeke na kijana shupavu wanakutana. Bwana Yakobo alikuwa na kamsosi, ndio bakuli la dengu. Esau alikuwa anashinda vita zake, anachukua na anawinda wanyama. This time amekuja nyumbani, anafika nyumbani ana njaa. Sema njaa. Njaa. Maana hapo mambo ya hela yanahusika. Anafika nyumbani Esau anamwambia Yakobo, nigie msosi nile. Yakobo anamwambia, sikiliza. Una njaa na chakula. Tufanye biashara. Biashara ipi tufanye hapa? Kuna kitu unacho ambacho hakionekani. Alafu mimi na kitu kinachoonekana. Tufanye biashara. Mimi nikupatie bakuli la msosi ule, ila wewe unitamkie kwamba umenipatia kitu kinaitwa haki ya mzaliwa wa kwanza. Haishikiki haki na wala haionekani. Esau anamwambia, wewe mimi na njaa, unaniambia wewe mzaliwa wa kwanza haki yake kucheza. Nikie msosi nile. Sasa no, hii biashara hii hatuende kwa hisia hapa. Bwana asifiwe. Ni wewe sasa, sijui ni wewe. Ni hivyo. Ni wewe ndio wakisema jamani leo tunafutulisha hapa, unaenda. Leo tumefunga mwezi mtukufu, tutaandaa futari hapa, watu wenye shida waje wale bure, unakwenda kula. Chakula cha bure hicho kitokea pwani hicho. Kwa sababu wakati watu wanakupatia chakula cha bure, kumbe kuna ambavyo havionekani wanavyovitafuta wao. Na kuletea injili ya kawaida kabisa, uhalisia wa maisha. Yakobo anamwambia Esau, nipatie mzigo usioonekana. Na mzigo usioonekana eti kumbe unaachiliwa kwa kuzungumza tu hivi kumbe. Esau akasema, naomba hiyo haki ni kitu gani kwa maana? Mchukue hiyo haki. Yakobo fresh. Kampatia jamaa kala msosi. Baada ya kula msosi. Baada ya kula msosi, miaka ikasogea mbele kidogo. Siku moja baba anataka kuondoka. Anamwambia Esau, sikiliza, kanitafutie msosi nile nishibe, ili nikubariki. Ili roho yangu ifurahi nikubariki. Esau akaondoka kwenda kutafuta chakula bila kujua, akita mbele kwenda porini kutafuta nyama nzuri aje kumletea baba yake ambariki. Yakobo ashakachukua haki ya kuwa mbarikiwa wa kwanza. Yakobo mama yake akamcholesha mchoro akabarikiwa. Angalia ile baraka aliyobarikiwa Yakobo. Akaambiwa uwe mkuu dhidi ya ndugu zako na ndugu zako wakutumikie. Ndugu zako wakutumikie. Anamaliza Yakobo kubarikiwa, Esau anakuja, anafika, anasikia baba yake ameshambariki Yakobo. Esau analia, Biblia inasema akalia kilio kikuu. Akamuuliza, baba yangu, je, ni baraka moja tu umebaki nao, haujabaki na baraka yote ndani yako? Baba yake akasema, baraka niliyokuwa nayo ya ukuu nimeshampatia dogo, na bahati mbaya na yeye atakutawala. Kwa hiyo Esau ni mkubwa kiumri, Yakobo ni mdogo kiumri. Lakini yasiyoonekana, kwenye yasiyoonekana Yakobo ni mkubwa kiumri, Esau ni mdogo mtoto. Kumbe inawezekana kiumri nikawa mkubwa, ila kwenye weight nikawa kitoto kidogo. Au inawezekana kwenye kiumri nikawa kijana mdogo, ila kiroho ndani yangu nina baraka ya kumtawala mtu mwingine. Kumbe inawezekana Najuaje inawezekana? Kwa sababu maandiko yameniambia kuna mfano kama huo huo uliwahi kutokea zamani. So Yakobo kumbe alikuwa anaangalia kisichoonekana kwa Esau, wakati Esau anaangalia kinachoonekana. Wakati Yakobo anaangalia kisichoonekana kikamzalishia ukuu kwenye maisha yake, alafu Esau akiangalia yanayoonekana kwa macho yakamzalishia kuwa mtumwa. Kumbe naweza nikawa hapa mjini Kahama nikiangalia vinavyoonekana nikawa ombaomba kila siku, na nikiamua kuangalia visivyoonekana nikawa mimi ndio kuwasaidia watu wengine. Kumbe inawezekana, eh? Haushangai kila Ijumaa. Jamani, siku ya ombaomba ni Jumaa ngapi? Ombaomba siku Ijumaa ngapi? Labda huko haiko sana. Pwani tunafahamu siku ya ombaomba ni Ijumaa, sio Jumanne hata. Na kwa sababu gani Ijumaa? Kwa sababu ilikuwa ni kama kanuni, desturi. Wakiwa watu wanatoka kwenye misikiti, wakiwa wanatoka msikitini, omba omba, jamani, sijui kama huko inafanyika hivyo, lakini kule ukienda kwenye miji mikubwa utakuta barabarani kama ni msikiti huko pale, omba omba, wabibi, wa mama, watu wamebeba watoto wao, wamechoka, maskini, wamejipanga barabarani. Alafu wakiwa wanatoka kwenye misikiti watu wanawapatia fedha 200, 500, 200, 500, omba omba wanasaidiwa. So wale omba omba wanaangalia fedha inayoonekana, alafu waliotoka kwenye ibada, mind, watu kutoka kwenye ibada wanatafuta kisichoonekana ndani ya wale omba omba. Wakati anafikiri amepata shilingi 500 kumsaidia, kumbe ameondolewa haki ya kuwa mtawala katika mji wake. Bwana asifiwe sana. So wale watu wanaofanya vile wataonekana kuwa wakuu kila leo, wataonekana kuwa na biashara makubwa kila leo. Mtaishia kusema kwamba hawa ni wachawi, hawa no, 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 sio tu wachawi, lakini pia wanajua siri za mambo yasiyoonekana. Wanaujua ulimwengu usioonekana na namna ya kuhusiana nao na namna ya kuchukua ulimwengu usioonekana. Na aliye na hekima na akili ya kuyajua haya anafanikiwa, lakini aliyekaa kama mzigo tu, mzigo tu, trust me, utatawaliwa na watu na utakuwa hauna cha kufanya, kwa sababu utawala wetu hauanzii mwilini, utawala wetu unaanzia rohoni. Aliyejua kutawala rohoni, chini kuna mtawala lazima. Yakobo anaondoka akiwa na fimbo, anakwenda kwa Labani, mind you, baada ya muda kidogo anarudi siku nyingine Yakobo akiwa ametajirika, amekuwa anasema hivi, na nilikwenda kwa Labani nikiwa na fimbo peke yake, sasa nimerudi nikiwa tajiri na makundi kadhaa ya mifugo. Kwa sababu gani? Alipewa baraka ya ukuu ndani yake, alipewa maneno ya ukuu ndani yake. Haleluya! Ile baraka ikamsaidia baada ya miaka kadhaa kufika. Yakobo alikuwa mdogo mdogo kiumri, lakini akawa kiongozi mpaka leo. Mind you, mpaka leo taifa la Israeli ni kwa sababu ya Yakobo alipokea baraka. Kwa sababu baraka ya kuwa taifa ilikuwa kwa Abraham. Baraka kwa taifa hodari ilikuwa kwa Abraham, ikahamia kwa Isaka. Isaka badala ampatie Esau, Esau akamesa hapo, akapewa Yakobo. Mpaka leo, physically mpaka leo Israeli iko pale. Israeli jina la mtu. Nani? Yakobo. Tena malaika akaambia jina lako nani? Akasema jina langu naitwa Yakobo. Akasema kuanzia leo sio Yakobo, ni Israeli. Kwa sababu gani? Ndani yako una mbegu ya ukuu, na kwa sababu una mbegu ya ukuu umeshindana. Sikiliza, ile kauli ya kwamba siwezi kuacha mpaka unibariki ni kwa mtu ambaye ndani yake anajiona kuwa mkuu, alafu mazingira ya nje hayamsaidii kuwa sawa. Ndio alipokutana na mtu ambaye ana mbegu ya kumsaidia kwa mkuu, anasema no, mimi sikuachi leo mpaka unibariki. Kwa sababu gani? Ndani yangu nimeambiwa mimi ni mtu mtaifa hodari, mimi ni mtu mkuu, lakini mbona sikutokezei? Nimekuwa kwenye utumwa miaka 14 kule kwa Labani, mbona sitokezei? Ndio malaika akamwambia, sikiliza, kuanzia leo jina lako sio tena Israeli, sio Yakobo tena, utaitwa nani? Israeli. Kwa kuwa umeshindana, umeshindana na Mungu na wanadamu na umeshinda, umeshindana na umeshinda. Israeli mpaka leo iko pale, iko pale, kanchi kadogo kadogo kabisa, ni kadogo ka Israeli kwa jiografia, lakini mpaka leo kanashindana na watu, kanashindana na miungu, kanashindana na miungu ya Kiislamu, kanashindana na miungu sio ya kina gani, na bado kanashinda na zaidi ya kushinda. Kwa sababu gani? Baba yake alichukua baraka ziwani miaka mingi kule nyuma. Kwenye hii conference, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuna mtu apokee baraka ya ukuu kwa jina la Yesu. Mambo ya rohoni yasiyoonekana ndio yaje kwako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi kama mtumishi wa Bwana kutokea mbali na kutamkia baraka ya Bwana ikae kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ikae kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mtu kwenye eneo lake la ushawishi, Bwana aingilie kati kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kutokea leo hekima ya ukuu izaliwe ndani yako. Maarifa ya ukuu yazaliwe ndani yako. Maono ya watu wakubwa yazaliwe ndani yako. In the name of Jesus Christ. Mikono yako ikavuta hela za watu wakuu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Maombi yako uombe kama mtu mkuu kuanzia leo. In the name of Jesus. Ndoa yako ikawe ndoa ya mfano, kwa kuwa wewe ni mkuu katika ufalme wa Bwana. Udogo sio sehemu yako. Pokea baraka ya Bwana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa haya aliye mgonjwa Mungu anamponya. Maana hakuna mtu aliye mkuu hapo akawa na udhaifu. Aliye mgonjwa anapona kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
I speak in the name of Jesus Christ. Na kutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndani yako kuanzia leo. Kawa hivyo. Kawa hivyo. Kujiona duni, kujiona mdogo, kujiona dhaifu. Tuanzie hapo kwanza sasa. Tuanzie kwanza hapo kwamba kumbe inawezekana kila kitu. Lakini inawezekania wapi? Inawezekana kwenye mambo yasiyoonekana kwa macho. Utakuwa mkubwa sio kwa sababu unaonekana, vitu vinaonekana. Sikiliza nikwambie. Nisikize kwa makini wewe, nisikize kwanza, nisikize hapa. Hapa namalizia mimi. Nataka ikae kwenye akili yako, nikija baadaye uelewe kinachofanyika. Utafanikiwa sio kwa sababu kwa mambo yanayoonekana. Tuanzie hapo kwanza kwamba tunaangalia visivyoonekana. Kwa hiyo kama tutakuwa na kiwanja ni kwa sababu hakionekani. Kama tutakuwa na biashara kubwa ni kwa sababu haionekani. Kama tutakuwa na watu wenye heshima ni kwa sababu vitu ambavyo havionekani. Tunatengenezwa na vitu visivyoonekana. We are made, tunatengenezwa, tunapandikiziwa mbegu ya ukuu, sio kwa mambo yanayoonekana, kwa visivyoonekana. Na visivyoonekana Biblia inasema vinadumu milele, haviishi leo na kesho. Maana nikipata ukuu wangu kwenye mbegu isiyoonekana, kwenye vitu visivyoonekana, hiyo kitu haiwezi kuja mtu kuniondolea, imekaa milele. Haleluya. Haleluya. Hili kanisa mlione ni kawaida kitu, lakini niwaambie kitu. Hili kanisa halitaishia hivi kwa jina la Yesu. Sio tu kwenye kaeneo haka. Man of God, chukua kanda ya ziwa yote. Chukua kwenye kanda ya ziwa. Mungu anatafuta kizazi kipya sasa hivi. Generation ambayo itachukua neno la Bwana. Wenye nguvu ya kiroho na nguvu tabia njema na nguvu ya kiuchumi.
Amen.
Take over. Sasa kama nyinyi mtakaa na mtumishi wa Mungu, mtakuwa mnamwangalia kama tu tuko naye hapa leo, mtakuwa mnakosea. Akiinuka kaenda mbele zaidi, mtashangaa amebakia chini. Be with the vision. Kamatia maono yake. Ambatana na mwenye maono. Haleluya. Akiwa zake polini Daudi, baada ya ghafla ametokezea ikulu. Huwezi jua leo tuko hapa lakini unaweza ghafla amehamia Dodoma. Kwa sababu gani? Mbegu ya ukuu ikichipuka, kama vile ambavyo ukipanda mbegu, agriculture tuambie hivi, nikipanda mbegu kwenye sehemu yenye giza, mbegu ikiwa inakuwa inaangalia wapi kuna mwanga, ina navigate inaelekea. Ndivyo ilivyo mbegu ya ukuu. Tukiipanda leo hapa, itakuwa yenyewe inatafuta njia ichomokezee wapi. Ghafla imetokezea kwenye ofisi ya wizara fulani, ghafla imetokezea kwenye ofisi fulani la soko fulani. Ghafla alipandiwa mbegu ya ukuu siku moja akiwa kijana, lakini ghafla ile mbegu imetokezea mahali. Kwa sababu gani? Kwa wingi wa hekima zake, kwa maarifa, kwa nuru yake, akiongea tena anapoongea huyu ana kitu cha maana. Njoo kwa mshauri fulani. Kwani alipandiwa mbegu ya ukuu ndani yake siku moja, na yeye akayaamini kwamba inawezekana. Haleluya, inawezekana.
Amen. Amen.
Aliye na kiu na aje. Inawezekana. Oh my God, my God, my God. The word of God. Neno la Mungu. Tunaanzia hapo. Sawa? Sawa?
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Ndani ya siku tatu ambazo kuna kongamano hili, Baba, kwa jina la Yesu.
Ndani ya siku tatu ambazo Baba, kwa jina la Yesu.
Sema ninakuomba.
Ninakuomba.
Ninakuomba kile cha ukubwa, kile cha ukuu ambacho umekiandaa, Baba, naomba nisikikose.
Ninakuomba. Kile cha ukubwa, kile cha ukuu ambacho umekiandaa, Baba, naomba nisikikose.
Nipandikizie hicho kwa jina la Yesu.
Nipandikizie hicho Kwa jina la Yesu.
Esau na Yakobo tofauti iko wapi? Aliyepokea kisichoonekana. Aliyepokea kisichoonekana. I pray for you in the name of Jesus Christ.
Amen.
Baada ya kongamano hili, baada ya conference yetu kumalizika, ikaacha alama kwenye maisha yetu wote.
Amen.
Ikaacha alama kwenye maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Namalizia na kuombea kwa Mungu. Na kuombea kwa Mungu. Visivyoonekana ni vipi kaka? Mzee wangu, visivyoonekana, kinacho ambacho hakionekani, simple way, kisichoonekana mfano wake ni kitu gani? Nikupe mfano kisichoonekana? Akili. Nashe kuiona akili. Hamna shida kuiona akili. Hamna. Hekima. Shida kuiona hekima. Hamna kuiona hekima. Anasema hekima inatambulika kwa kazi zake. Kwa hiyo nikiona kazi ndio nitatambua kwamba hapo kutakuwa na hekima hapa. Lakini kuiona yenyewe kama hiyo ndio hekima haionekani. Maarifa. Nani ashakuiona maarifa? Nikwambie kingine? Kibali.
Ushaona kibali? Si naeleweka? Bwana asifiwe sana. Nikwambie kingine ambacho hakionekani? Kinaitwa nguvu. Power. Au kwa lugha ya kilokole inaitwa upako. Hauonekani kwa macho. You never see, huwezi kumjua mtu mwenye upako, huwezi kumjua. Mpaka akianza kutibua tibua huko. Hii ana kitu huyu. Lakini kwa kumwangalia kwa macho hivi, you never know. Mtu mwenye kibali huwezi kumgundua. Ila nikwambie kitu, ukishindana naye mwenye kibali, mkifika mahali yeye akisema haleluya, watu makofi. Mbona mimi kwa naongea anajidai? Wote ni mabinti wote kabisa, lakini mwenye kibali nikwambia anaweza kuwa sura yake sio inayopendeza kwa kabisa, lakini akiwa na mvuto wa kibali nikwambia akifika mahali wale napenda huyu bwana. Kuna kesi moja ilitoka pale nyumba kule nakotokea. Dada anasema kwamba mbona mimi naonekana ana kazi nzuri, ana kazi na ana hela, lakini hajaolewa. Akaja kuolewa binti ambaye alikuwa anatia maji maji tu mjini. Akapata jazba huku ndani, akawa na kiburi. Kwa nini? Naona fulani ameolewa, mimi na kazi yangu. Hivyo wanaume wanataka nini? Wanaume sio wanataka nini? Wanataka kibali. Una kibali mama?
Yes.
Paka wanja, paka vipodozi vyote, weka rangi zote kwenye mdomo wako. Huna kibali, watu wanakupita kama uchafu. Kisichoonekana hicho hakionekani kwa macho ndugu yangu, hakionekani. Kibali hakionekani, lakini mwenye kibali utashangaa anavuta tu, anavuta. So wakati unatafuta, wakati unaangalia yanayoonekana kwa kujipodoa, kwa kuvaa, unafikiri bwana wanaume wanapenda ukiwa na makalio, uvae nguo za kubana wakuone. Watu unao wapi huyu? Yaani anajidhalilisha tu. Kwa sababu gani? Hawaangalii vinavyoonekana. Kuna cha ziada ambacho kikipata hicho, mengine yote yanakuja kusaidia, yanaongezea tu pale. Haumuoni mwanamke alikuwa anaitwa Esther. The Bible says Esther akafunga siku 3 kavu. Mwanamke anafunga siku 3 kwa sababu gani? Anavaa kibali ndani kwanza. Alafu baada ya kuvaa, alipoanza kuvaa kibali kwa nje akasema haya niletee poda yangu, akapulizia perfume, akapulizia, akavaa mavazi vizuri, akatoka nje. Sasa anatoka nje kumfuata mfalme, but this time anamfuata mfalme, anaenda kwa mfalme kinyume cha taratibu, lakini ndani ameshavaa kibali.
Yes.
Kwa mfalme sio kama kwa anapenda uzuri, sura, umbo, rangi. Alipenda nguvu ya kibali. Ilitokana na nini nguvu ya kibali? Ilitokana na upako wa kufunga na maombi.
Amen.
Haya, kuwa mzuri tu mrembo, alafu uache kufunga na kuomba uone. Nakaa town hapo, siku hizi wanaume wako wachache, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa sababu kila mwanaume anapiga hesabu. Ukitaka kuoa hapa na maisha yanakuwa magumu kidogo. Kwa hiyo ukitaka kuoa angalia hapo huyu kidogo hivi ana akili ya kunisaidia huyu kweli. Akili haionekani kwa macho. Hivi ana hekima kweli? Haionekani kwa macho. Nikimuoa huyu nitakuwa nimeinvite mkosi ndani ya nyumba au nimeinvite baraka. Haionekani kwa macho. Si tunaeleweka? Umeona tuiangalie sio? Sasa angalia, hekima haionekani, kibali hakionekani, akili haionekani, sio nini havionekani, lakini vyote kumbe mtu akiwa navyo anaweza akavuta ndoa inayoonekana. Kumbe ndoa inayoonekana nikikomaa kujipitisha kwa wanaume wataisha kusema wewe changudoa, wewe ni malaya tu. Kwa sababu gani? Wewe unafikiri kuwaridhisha kwa tendo la ndoa, unafikiri kuwaridhisha vile watakupenda? Hawakupendi. Maana tendo la ndoa ni yanayoonekana, na yanayoonekana ni ya muda, hayadumu. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa injili ya injili ngumu tuache kidogo. Sio naeleweka?
Yes.
Yaani wewe ni binti. Kwa kuwa umeambiwa wanaume siku hizi wanapenda ukipaka wanja, paka wanja, unaonekana wanja. Kwa kuwa umeambiwa siku hizi wanaume wanapenda kupaka makeup, weka makeup, burundika makeup kwenye uso. Kwa kuwa umeambiwa wanaume siku hizi wanapenda wanawake wenye makalio makubwa, kafanya siku hizi wanafanya surgery, wanakwenda hospitalini wanapasua, wanaweka mzigo unaongezeka. Kwa kuwa umeambiwa wanaume siku hizi wanapenda rangi nyeupe, tena huku Usukumani huku la hatari zaidi. Ukiwa rangi nyeupe ng'ombe zako ni nyingi sana. Haleluya. Ukiwa rangi yako chocolate fulani kama ile pale, unasema huyu kidogo ng'ombe zake mbili. Ngoja nikwambie, rangi nyeusi kibali kitakuongezea ng'ombe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yasiyoonekana yanaonekana ya muda tu. Mwacha akapake, akanunua mkorogo kutoka Dubai, akachukue dawa kutoka Uturuki, apake ngozi iwe nyeupe. Akipaka ngozi ikiwa nyeupe, kama ana kibali akipita watu wanaanza kumuogopa. Mbona kama jini hili? Kwa sababu gani? Amekuwa rangi nyeupe na kuogopesha watu.
Alafu umebakia na black beauty yako ile ile rangi yako nzuri ya kung'aa, nyeusi, mng'ao fulani mweusi unaoeleweka, lakini ndani yako mwanamke umejivika kibali. Ukipita mbele za watu unasema, ah, na kapenda kale kadada, mbona kanaonekana kuwa kana utulivu fulani. Utulivu hauonekani kwa macho. Aliye mkuu kwenye ndoa, umeona sasa mkuu kwenye ndoa? Tunamtazama mkuu kwenye ndoa hapo. Kwa ameangalia visivyoonekana vitu gani? Hekima ya ndoa, maarifa ya ndoa. Wewe binti unaongelesha kidogo umejibu vibaya vibaya. Umeongea hauna hekima ya ndoa, kwa sababu hekima ya ndoa haionekani. Haleluya. Haleluya. Bwana akubadilishie taswira ya ndani. Ikiwapo kuna hekima yoyote ya wakuu kwenye ndoa, Bwana akupatie hiyo kwa jina la Yesu. Ili kwa nje usianze kujidharau ukajichoka ukasema yani mimi fulani ameolewa, fulani ameonekana kwao, fulani. No, anzia ndani kwanza. Ndani pakikaa sawa, toka nje sasa. Esther kuanzia nje kwenda ndani, alianzia ndani kwanza. Alijifungia ndani siku 3, hamna kula, hamna kunywa. Baada ya hapo ndio akatoka nje. Usitoke nje kwenda kujipitisha kwanza mbele za watu, watakushangaa, watakupuuza, watakupatia majina mabaya. Anzia ndani, jikoki mwana kwetu, jikoki. Omba, jikoki, jikoki kwa maombi. Nitakuelezea jioni tukipata nafasi kipindi cha jioni. Jikoki, jikoki, kamata vya kukamata kwenye ulimwengu wa roho. Kule ambako hapaonekani, kule ambako hakuna anayekuona manake. Hamna anayekuona. Ukitoka nje hivi, umepaka mafuta yako ya kawaida kabisa ya shilingi 200, lakini ukipita hivi kila mtu anasema, ni fulani, ni fulani, ni fulani. Kwani unawavuta watu na visivyoonekana, maana visivyoonekana vinadumu milele. Haleluya! Na ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Soma juu kwa miguu yako tumalizie session ya sasa hivi. Muombe Mungu, mwambie Mungu Baba, yasiyoonekana ndio nikayaone kuanzia leo. Kwa dakika moja tu. Angalau mwambie Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. My prayer, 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 prayer. Omba mbele zako jina dakika moja tu. Katika jina la Yesu. Kwenye hili kongamano Bwana, yapo yasiyoonekana. Hayo hayo ninayoyataka. Hayo ninayoyataka, hayo hayo tunayotaka. Katika jina la Yesu. Shato la bagarabaya. Tala taka paka tapa tata.
Rando soko toko teke pakata.
Tala taya taya taya.
Rita shanda la bande teke teke para mande ketia. Razo koto zaka tike tika paradush.
Arabala tazaka.
Ado soko teke peke teke
Katika jina la Yesu. Pray, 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 pray. Dakika moja zaidi.
Rato zala mane teke teke.
Ongeza dakika moja zaidi.
Jala kate lekete. Jele puna la bakande.
Tala bala gara.
Radu jala kia bahande lebo sakala baku. Reto jala kate reketi dalaba. Rato jala katala bakadi.
Aya paya ta.
Jando soko teke teke.
Ah.
Jala katala kaparade.
Ah.
Rekoto joto koto kopa.
Ah.
Riga bayana katele teki.
Somebody is raising, somebody is raising.
Jala parata zokoto.
Kuna mtu anainuliwa, kuna mtu atainuka.
Tula mahandi.
Arapata.
Dusa para balakadish. Rika rabakatara Sokoto.
Ah.
Ikarabakati. Jala pakadisha. Retusha la bara. Rika papalakadish. Rekoto zapala bakush. Jalika talamande. Perito lokototo. Zatika daga daga pesh. Rauza la magalagadi. Rika daga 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 disha. Jamando sokote. Rida barana lekisha. Radozo para makande. Irida bashana le bakushe. Rakati le bakushe le ba. Rato shoko toko pa. Mande teke teke pa. Ratatata pakati. Ina mandeke tika pa.
Aya baya da baya da baya.
Ikaramando rokoto. Rauza.
Tala tala tala.
Kisha.
Katika jina la Yesu. Sema ee Baba, jambo lolote lile ambalo kwa nje linaonekana na halina matokeo, leo kwa jina la Yesu naacha kuliangalia hilo, naanza kuangalia wewe na mambo yako yasiyoonekana ambayo kwa hayo yatanizalishia ukuu wangu ninaotafuta kwenye eneo la ushawishi wangu. Kuanzia leo, sema ikawa hivyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi mengi mazuri. Mungu akubariki sana. Tuendelee wakati mwingine.
Arabashatarabaya. Shandelebashatayaba. Hebu endelea kuzungumza na Mungu kwa dakika moja. Shadabashetelebazotelia. Manarabashatarabakozadaba. Hebu nena kidogo na Bwana kwa dakika chache. Shadabalobragadaba. Yale ambayo ameyazungumza mtumishi wa Bwana, Jackie nao yakamate, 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 yachukue kama siri tena. Shadabarozadaba. Edaraba.
Usichoke. Shadabako bragada. Tumekuja hapa kutengenezwa ili tutoke watu wakuu tuliochongwa. Shakatoza inarabazokotaraba shelebozalama inarakatoza rakoshanabaya inarabazonteleka inarabashata kataroza mantea karobregedoshadabia rakatebashia. Kamata kila siri ulizozipokea, kile ulichokichukua cha kwako, haya kikiri mbele za Bwana sawa sawa na neno la Mungu kupitia mtumishi wake Pastor Masunga. Rezotokopa rezakataba, sawa sawa na neno la Bwana kwa kinywa cha mtumishi wake